Amen. Hatima ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Nini maana ya hatima? Wale tuliokuwepo jana, kuna mtu alitujibia. Amen. Hatima ni nini? Tunakumbuka au tumesahau? Tunakumbuka. Kwa hiyo hatima ni Amen. Mungu awabariki. Hatima ni kusudi la Mungu ambalo Mungu ameliweka ndani ya nani? Ya mtu. Kila mtu ana kusudi la Mungu. Haleluya. Wewe na mimi tuna kusudi la nani? Uzao wa tumbo lako una kusudi la nani? Mume wako, mke wako ana kusudi la nani? Kwa kila mtu Mungu aliyemleta hapa chini ya jua ana kusudi la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiangalia kusudi la Mungu katika maisha yetu, kila mtu anajua kabisa Mungu amemleta duniani kwa ajili ya nini. Amen. Umeletwa duniani kwa ajili ya nini? Na kusudi la Mungu tunaona ni vipawa na karama ambazo Mungu alizoziachilia ndani ya nani? Ya mtu. Amen. Una karama gani? Una kipawa gani? Kuna vipawa, kuna karama katika ulimwengu wa mwili na vinavyotumika katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Amen. Katika ulimwengu wa mwili kuna fundi ujenzi, si ndio? Kuna fundi cherehani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tusipoe sana. Amina. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu ana kusudi ambalo Mungu aliyofanya nini? Aliyomuitia hapa duniani. Kuna mafundi furniture, kuna saluni, mtu akikusuka mwingine yani unakuta yani Mungu amempa karama ya kusuka. Akikusuka kila mtu atakuuliza umesuka wapi? Hiyo ni karama ambayo Mungu ameiachilia nini ndani yake, ni kipawa ambacho Mungu amempa. Haleluya. Katika hicho kipawa Mungu anajivunia kwa huyo mtu kuwa na nini? Na hicho kipawa alichokiachilia. Na hicho kipawa unatakiwa ufanye nini? Ukitumie. Usipewe kipawa afu kalala. Lazima ukitendee kazi. Amina. Lazima ukitendee kazi. Kuna watu wana vipawa vya kupika mandazi malaini. Mwingine akipika andazi hapa, yani ukipigwa nalo usoni unachanika. Ni gumu. Hata chapati. Kuna mtu anapika chapati laini, yani ikikata siku tatu bado ni nini? Ni laini, haina ile ugumu. Lakini kuna mwingine akipika, ukivunja sasa hiyo inavunjika ta ta, si unajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu ana kitu ambacho Mungu alichokiachilia wapi? Ndani yake. Ndio tunasema ni nini? Ni kusudi. Haleluya. Na pia katika hilo kusudi kuna kusudi pia ndani ya taasisi, kuna kusudi ndani ya huduma, kuna kusudi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa pia liko kusudi la nani? La Mungu. Kusudi la Mungu liloko hapa ndio lilosababisha mimi na wewe tuwepo wapi? Tuwepo hapa. Kungekuwa hakuna karama na vipawa vinavyotenda kazi hapa tusingekuwepo. Kuna mtu angekuwepo? Asingekuwepo. Tokana na Mungu ameachilia kusudi ndani ya mchungaji na vipawa ndani ya mchungaji, ndio maana tuko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia ziko roho zinazoweza kuzuia nini? Kusudi la Mungu tusiweze kufika kwenye hatima ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko roho nyingi ambazo zinazotuzuia. Na hizo roho hata mimi na wewe tunatakiwa tujioji ni zipi ambazo zinazotuzuia tusiweze kufika kwenye hatima au kusudi la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na roho hizo ambazo zinazotuzuia, nyuma yake yuko nani? Yuko shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko nani? Yuko Lucifer. Jana tuliambiwa kwa ajili ya nyoka anayetuzonga zonga, ndio shetani mwenyewe. Yaani sio nyoka kama nyoka tunaomuona hapa anayepita hapa tunasema tumponde kichwa tumkatekate, hapana. Yaani huyo ni adui ambaye yuko nyuma ya nani? Ya mtu ambaye anatumiwa, mtu anatumiwa kufanya nini? Lile jambo ili aweze kukuzuilia usiweze kufika kwenye nini? Kwenye hatima au kwenye kusudi ambalo Mungu alilokuitia hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaenda kuangalia roho ya kukataliwa, kuchukiwa, kutengwa na roho ya hasira. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hivi vyote vinasababisha pia mtu akazuiliwa kwenye kusudi la nani? La Mungu. Ziko roho za kiburi, yako majivuno, ziko roho za dharau. Hivi vyote vinasababisha mtu asiweze kufika katika kusudi. Ipo roho ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Tutaviangalia. Amen. Tunaweza kusema kwa nini mtu ananichukia, lakini ziko roho ambazo zinazosababisha ukachukiwa. Amen. Kwa nini huyu mtu ananitenga? Ziko roho ambazo zilizoachiliwa kufanya nini? Zikatengwa, ambazo ni shetani mwenyewe ndo anayetenda kazi ili nini? Kuzuia kusudi. Amen. Tafungua kwa habari ya hasira, utafungua ile Mithali 29 mstari wa 23.
Mithali 29 mstari ule wa 23. Inasema, kiburi cha mtu kitashushwa, bali mwenye roho ya unyenyekevu hataheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiburi cha mtu kinafanya nini? Kinashushwa. Hata kama ulikuwa upandishwe cheo, kwa sababu ya kiburi chako unafanya nini? Unashushwa. Ila yule ambaye mwenye roho ya unyenyekevu ndio atakayefanya nini? Atakayeinuliwa. Hebu jihoji, yani ni mara ngapi ambapo labda uko wale watu ambao wako ofisini walioajiriwa, unatamani kukaa kwenye kiti fulani cha uongozi au unatamani kuinuliwa kiuchumi, lakini ukawa na dharau ndani. Kuna kuinuka kweli? Hapo kuna kuinuka? Hawezi kuinuka kwa sababu Mungu anaangalia nini? Moyo wako. Huyu mtu je, kweli hapa amenyenyekea? Huyu mtu je, hapa ameshuka? Huyu mtu hapa je, yani anadharau wengine? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikionekana dharau huwezi kuinuliwa. Lakini dharau isipokuwepo, Mungu lazima atafanya nini? Atakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kwa hiyo kiburi ni chukizo pia mbele za nani? Za Mungu. Kiburi kinasababisha usiweze kufika katika nini? Hatima ambayo Mungu alikusudia kuishi hapa wapi? Hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tafungua ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila kilichoko hapa duniani, tamaa ya macho, kiburi, yakitokana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kabisa hiyo ni vitu ambavyo viko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumwomba Mungu akatusaidia, akatutoa kwenye nini? Kwenye kiburi, akatutoa kwenye nini? Kwenye tamaa. Maana havitokani na yeye. Kinachotokana na yeye atakikuza kikue zaidi. Kisichotokana na yeye ukimwomba Mungu, naomba uniondolee, Mungu anafanya nini? Anaondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakiondoa. Mungu ana uwezo wa kuondoa kiburi, ana uwezo wa kuondoa tamaa, Ana uwezo wa kuondoa kila chochote ambacho unachoenda mbele za Mungu kumwomba Mungu nini? Akuondolee. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata dhambi tunaambiwa tutamke kwa kinywa, si ndio? Tamka umefanya nini. Sio kwa labda Mungu ajui, anajua, lakini anataka ufanye nini? Utamke. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu mwambie Mungu, ninaomba uniondolee kiburi. Ninaomba Mungu uniondolee roho. Hii roho siipendi, siitaki. Naomba itoke ndani yangu, maana ndio inayosababisha nisifike kwenye ile hatima ambayo uliokusudia niishi hapa wapi? Hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa na tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili ni uzinzi, lakini sio uzinzi tu, hata mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Uko mtu anatamani yani kila nguo itakayoingia, kila mtindo lazima awe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari alale njaa, lakini kesho kitenge kilichotoka kipya lazima kivae. Mtoto asiende shule, lakini ile nguo iliyotoka kataloji mpya afanye nini? Avae. Hiyo pia ni machukizo mbele za nani? Mbele za Mungu. Ni tamaa ya mwili. Hata ulafi ni tamaa ya mwili. Yaani ukishapata hela utatamani chips, utatamani si mayai. Yaani siku hiyo hiyo moja utakula vitu hata 20. Lakini siku ambayo haikuwepo, mwenzangu, yaani kama ni ugali na mlenda ni huo mpaka asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hatutakiwi, kwa hivyo tumombe Mungu atupe neema kututoa katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ili tufike kwenye nini? Kwenye hatima. Kila mtu anatamani ainuliwe, si ndio jamani? Kila mtu anatamani kile Mungu alichokiachilia ndani yake kitende nini? Kazi. Aone kwa macho. Haleluya. Tafungua ile Mhubiri 7 mstari ule wa 9.
Mhubiri 7:9 inasema, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutakiwi pia kufanya nini? Kukasirika. Hasira inasababisha usifike katika hatima yako. Hasira inasababisha Mungu asiweze kufanya kile anachotaka kukifanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Mtu amekuja labda ofisini kwako, kuna kitu unatakiwa umsaidie. Lakini akishaona ile hasira ambayo, yani unajua unafanya mtu ile kwa hasira, yani kama labda humpendi au humtaki, si ndio? Ikitokea nafasi ya kazi utapata, ya kuinuliwa kicheo utapata? Huwezi kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Hata uko ofisini unakuta mnagongana wenyewe kwa wenyewe, unakuwa una hasira, unamchukia huyu, yani vitu vingi. Umeletewa oda ya kutengeneza kitu, unaambia naomba nitengenezee labda hii keki. Nataka keki, afu unaambia bana na wewe unasumbua sumbua bana. Hizi rangi unakuta mtu anachagua labda rangi, nataka rangi afu baadaye anabadilisha. Nataka hichi lakini baadaye afanye nini? Kashakupa rangi zote, akifika nyumbani anapiga simu, nimeona nibadilishe. Si kinaumiza lakini, si ndio? Kinaumiza lakini inabidi ufanye nini? Uvumilie ili uweze kupata ile hela, kwa sababu ukikataa ile hela si inaenda pengine. Wengine hawajali hata hiyo advance aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nao pia ni nini? Ni kiburi na pia hasira haitakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wafanyabiashara mpo, mwenye maduka ya nguo mpo? Mtu anaingia pale anachagua nguo karibu 30. Hii shusha hiyo. Shusha hiyo. Shusha hiyo, alafu baadaye anafanya nini? Anaondoka anunui. Inakuwaje hapo? Unaumia, lakini hutakiwi kuwa na nini? Na hasira. Inabidi Mungu atupe neema ya kuishi na watu wote ili hatima zetu ziweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unatakiwa kupandishwa cheo. Sasa tunaandika majina hapa. Tunataka majina ya watu wangapi? 4. Tunamtaka Dori, namtaka Julieti, namtaka Monica, namtaka Leka. Watu hawa 4 zinaenda pale ofisini. Sasa ndo watu tuko kwenye kikao tunajadili. Jamani, majina ndo haya. Kwa hapa mnapendekeza yupi? Mimi nasema hapa huyu nimpendekeze Doris. Wewe Doris, wangapi Doris? Tuko watu labda 10, watu 8 wameinua Doris. Sasa wale wengine si hawatachaguliwa. Mmoja anatoka anasema, ha, yule alivyo na hasira, hiyo nafasi haimfai kabisa, tumtaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Hasira. Bwana Yesu apewe sifa. Hasira ni mbaya. Hasira tunaambiwa kabisa mtu mwenye hasira ni mpumbavu. Je, unakubali kuitwa mpumbavu? Wanasema tuongozwe na huyu mpumbavu hatumtaki, lakini sivyo ilivyo Doris, usijisikie vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu atupe neema ya kuweza kusimama katika mapenzi yake na katika nini? Kusudi lake ambalo Mungu aliyotuitia hapa duniani. Tukatae roho ya hasira. Hasira isiyo kizuizi cha mimi na wewe kuto kufanya nini? Kuinuka, kuto kufanikiwa, kuto kutimiza kusudi la Mungu ambalo Mungu aliyotuleta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafungua ile Yakobo 1 mstari ule wa 19 hadi wa 20. Yakobo 1:19 hadi 20 nasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya nani? Ya Mungu. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Tunaambiwa tuwe wepesi wa kunini? Wa kusikia, tusiwe wepesi wa kusema sema sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tumuombe Mungu atupe neema ya kusikia zaidi kuliko kunini? Kusema. Kwa sababu unaweza ukasema ukakosea. Unaweza ukaongea ukapitiliza ukakuta umenini? Umeharibu kila kitu. Kwa hiyo Mungu atupe neema ya kufanya nini? Ya kusikia. Haleluya. Haleluya. Tusiwe wepesi wa kusema wala kufanya nini? Wala kukasirika.
Tunajua kabisa hasira haitendi haki ya nani? Ya Mungu. Tulishaka na mtu mwenye hasira, hata wewe mwenyewe hasira ikikutokea, hebu jiulize, hasira wewe ikikutokea huwa unafanyaje? Hasira ikikutokea huwa unafanyaje? Au una mtoto labda nyumbani au mume au mke akiwa na hasira huwa unamuonaje? Anabadilika. Na kuna watoto wengine, kuna mtoto mmoja alikuwa akisikia hasira anakuna masikio hivi mpaka anatoka damu. Mwingine anajigonga ukutani. Hiyo ni nini? Ni hasira. Mwingine anapasua chombo. Yaani akikasirika hata kama ni kitu, yaani kiko hapo mbele yake atakipiga pa. Sasa mimi najiulizaga akishapata hasara ile inatoka mfukoni, hasira imesha inaondoka, pale inakuwaje yani? Kwa hapo tumuombe Mungu atusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Hasira isiwe sababu au chanzo cha sisi kutokufika kwenye nini? Kwenye hatima yetu. Haleluya. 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 Taenda pointi nyingine, nasema ulichokibeba kwa ajili ya kusudi la Mungu kinaweza sababisha watu au ndugu waliokuzunguka wakuchukie na kutaka kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Ulichokibeba kwa ajili ya kusudi la Mungu kinaweza sababisha watu au ndugu waliokuzunguka wakuchukie na kutaka kukuangamiza. Twenda kumwona Yesu pamoja na Musa na nani? Na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Wote walikuwa wamebeba kusudi la nani? La Mungu. Yesu alibeba kusudi la ukombozi. Si ndio jamani? Yesu alibeba kusudi la nini? La ukombozi. Kwa hiyo alikuja hapa duniani ili kutukomboa, lakini lile kusudi adui alikuwa anataka kufanya nini? Kulipinga. Lakini hakufanikiwa kwa sababu muachilia kusudi alikuwa pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Hata kwa Musa kwa habari ya kuwaongoza wana wa Israeli, Mungu hakuruhusu, maana mbeba kusudi yeye Mungu aliyekuwa analiachilia ndani ya Musa alikuwa pamoja na nani? Na Musa. Na pia kwa Yusufu hivyo hivyo. Mungu aliachilia kusudi ya waziri, si ndio? Lakini kuna vitu ambavyo vilipita pita pale ili kila kitu asiweze kukipokea. Lakini tukiangalia ni nini? Mungu aliruhusu, lakini bado kusudi la Mungu lilikuwa na nani? Na Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa. Tafungua ile Mathayo 2:13. Mathayo mtakatifu sura ya 2 mstari ule wa 13. Nasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukiona hapa pia kwa habari ya Yesu, Yesu pia alitafutwa. Bwana Yesu apewe sifa. Herode alitaka kumwangamiza nani? Yesu, ili kusudi la sisi kuokolewa lisinini? Lisiwepo, lakini Mungu hakuruhusu. Na wewe pia wako walikuwa wanataka kuangamiza ili kusudi la Mungu lisiwepo kwako au lisitimie ambalo Mungu aliloliachilia kwenye maisha yako, lakini Mungu hakuruhusu. Si uko mzima mpaka sasa hivi? Bwana Yesu apewe sifa. Wako wengi sana ambao walikuwa wanatakiwa kuuawa, wengine tangu wakiwa kwenye matumbo ya mama zao, lakini Mungu hakufanya nini? Hakuruhusu, kwa sababu tayari alikuwa ameshakwisha kuachilia kusudi ndani yako, kusudi la kuwa mtumishi, kusudi la kuwa fundi furniture, kusudi la kuwa fundi cherehani, kusudi, yani Mungu ana kusudi ndani ya kila mtu. Ndani ya kila mtu, ndani yangu na ndani yako Mungu ana kusudi. Ndio maana Mungu akamtuma malaika akamwambia, mwambie Yusufu amchukue mtoto akimbilie wapi? Misri, maana Herode anataka kumwangamiza nani? Mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kutoka sura ya kwanza mstari ule wa Kutoka 1:15 hadi 19. 15 hadi 19 inasema, Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao na huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiendelea kusoma hii story utasoma ni kwa habari ya nani? Ya Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tutasoma hii sura ya pili kwa kuniongeza zaidi ili tupate kuelewa. Anasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaona binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika maji, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmoja wa watoto wa Waebrania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa alikuwa ni mtoto wa nini? Wa Kiebrania. Haleluya. Ukienda kusoma historia hapa utaelewa vizuri. Kwa hiyo Farao mfalme wa Misri alipokuwa anasema watoto wote wa kiume wauawe, ina maana aliyekuwa anatafutwa hapo ni nani? Ni Musa. Na Musa angepatikana si ingekuwaje? Lakini Mungu hakufanya nini? Hakuruhusu. Na ndivyo hivyo ambavyo Mungu hajaruhusu wewe ufe, hajaruhusu wewe uangamie. Si wako ambao amekufa, wengine hata na ajali, mwingine kazaliwa tu kafa, ana siku 2 amekufa, mwingine wiki, mwezi amekufa. Lakini Mungu wewe hajaruhusu ufe. Bwana Yesu asifiwe. Umeumwa mara ngapi? Hebu jiulize, umeumwa mara ngapi? Wako ambao waliumwa mpaka wakalazwa, si ndio? Hospitali, wengine wakawekewa na madripu, wengine wakafanywa na maoperation, lakini Mungu hajaruhusu kwa sababu bado lile kusudi Mungu aliloachilia ndani yake halijafanya nini? Halijatimia. Haleluya. Haleluya. Tenda kusoma Mwanzo 37 mstari ule wa 5. Mwanzo 37 mstari ule wa 5. Tasoma. Nasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akamwambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka, ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa habari ya Yusufu utaona jinsi ndugu zake walivyomuuza, si ndio? Walivyomtupa kwenye shimo, wakaenda wakamdanganya baba yao Yakobo, akamwambia Yusufu amefanya nini? Amekufa. Lakini haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Walimuuza. Kumbe hata ile kuuzwa kwa Yusufu ilikuwa ni kusudi la nani? La Mungu. Maana Yusufu asingeuzwa, ile hatima ambayo Mungu alikuwa ameachilia ndani ya Yusufu isingefanya nini? Isingetimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wako ambao watakao kuchukia watatamani wakuangamize, lakini hawataweza. Muulize mamako tu historia yako ukiwa tumboni ilikuwaje? Ulivyotoka ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Wengine tuna historia ni ngumu, lakini Mungu ameachilia neema, tupo hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tupungiane mkono jamani. Naona kumetulia sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia kwa habari pia ya uzao wa mwanamke. Amen. Shetani anaupinga uzao wa nani? Wa mwanamke. Ili huo uzao wa mwanamke usisimame katika kusudi la nani? La Mungu. Na wewe pia ulipingwa. Na mimi pia nilipingwa. Yesu pia alifanya nini? Alipingwa. Wako wengi ambao waliopingwa, wengine tunawajua, wengine hatuwajui, tumewasoma kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda kusoma kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 3 mstari ule wa 15. Ni kwa nini adui shetani anapambana kupinga uzao wa nani? Wa mwanamke. Mwanzo 3 mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utauponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Kwa hiyo adui alijua kabisa utakuja kuwa mtumishi wa Mungu. Alijua kabisa wewe ndio utakao kuja kuwavusha ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yusufu, Mungu alivyoachilia neema na kibali, akaweza kuwa waziri mkuu, hatima yake ikatimia, akawa waziri mkuu, akawalisha nani? Ndugu zake kipindi cha njaa. Ukisoma ni historia ya njaa, ndio maana Mungu aliachilia hiyo tangu Yusufu akiwa nini? Mdogo. Bwana Yesu apewe sifa. Akajua kabisa atauzwa, ataenda Misri utumwani, kila kitu ni kwa ajili ya kusudi la Mungu na kile ambacho Mungu alichokuwa anataka kwa habari ya nani? Ya Yakobo na familia yake. Na wewe ni hivyo hivyo, Mungu amekuacha na kusudi. Hata ushauri wako pale nyumbani tu, watu wamegombana wakapatana, tayari ni kusudi la nani? La Mungu. Hata ile kuomba kwako kuwaombea ndugu zako tayari ni kusudi la nani? La Mungu. Hata kwenye hiyo ofisi Mungu alikokuweka tayari ni kusudi la nani? La Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa ndio maana adui shetani alikuwa anapambana na uzao wa nani? Wa mwanamke. Si tunaonaga hapa jamani, watu wamebeba mimba, wengine hawataki kubeba mimba, wakaombewa hapa, Mungu akaachilia neema wakabeba mimba. Unashangaa baada ya siku mara si damu zimetoka, si maji yamefanya nini, wakiombewa yule mtoto mpaka pale wanapojifungua tunaona kitu Mungu anachokifanya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi wanavyoongea, yani hatukutaka kabisa abebe mimba, huyu mtoto hatumtaki kabisa, ni hatari, atakuja kuwa hatari, ni tishio. Shetani anajua kabisa atapondwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua kabisa hata wewe unamponda nini? Kichwa. Ndio maana iko, yani kuna sehemu tu ulipita. Haleluya. Haleluya kwa jina lako e Bwana, uko hapa. Hakika Mungu uko mahali hapa, tunalinua na tunalitukuza jina lako. Sante kwa ajili ya neema na kibali machoni pako Bwana. Acha sifa, utukufu na heshima vyote vikurudie wewe. Sema atukuzwe Mungu, atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi
kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu,
ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia
wasio na hatia mbele zake katika pendo, katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa
mbele zake katika pendo, katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na urithi wa mapenzi yake, wa mapenzi yake.
na urithi wa mapenzi yake, wa mapenzi yake.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru maana mimi ni urithi wa mapenzi yako.
Bwana Yesu, ninakushukuru maana mimi ni urithi wa mapenzi yako.
Ninakushukuru maana ulinichagua Tangu kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, na ukaniita kwa jina langu kama ulivyomwita Yeremia.
Ninakushukuru maana Tangu kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, na ukaniita kwa jina langu kama ulivyomwita Yeremia.
Bwana Yesu, nami nimeitika, niko mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya kusudi uliloliachilia katika maisha yangu, hata nikazaliwa nikawa mzima, hata saa hii niko mbele zako.
Bwana Yesu, nami nimeitika, niko mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya kusudi uliloliachilia katika maisha yangu, hata nikazaliwa nikawa mzima, hata saa hii niko mbele zako.
Umeachilia neema ya wokovu katika maisha yangu.
Umeachilia neema ya wokovu katika maisha yangu.
Wako waliokufa, wako wagonjwa, lakini mimi ni mzima, niko mbele zako mahali hapa.
Wako waliokufa, wako wagonjwa, lakini mimi ni mzima, niko mbele zako mahali hapa Bwana, nina kila sababu ya kukushukuru, ya kukushukuru, ya kukushukuru kwa ajili ya kusudi na mapenzi yako katika maisha yangu.
Nina kila sababu ya kukushukuru, ya kukushukuru, ya kukushukuru kwa ajili ya kusudi na mapenzi yako katika maisha yangu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu ninakushukuru kwa ajili ya neema na kusudi katika maisha yangu. Mwambie Mungu asante, maana ni kwa neema hukuniacha niangamie, hukuniacha adui anitese, hukuniacha
Baba, tunakushukuru
Baba, katika jina lako Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu yako thamani ya Agano Jipya, nina kila sababu ya kushukuru kwa ajili yetu sote.
ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa fadhili na rehema yako.
Asante kwa ajili ya neema, mfalme wa amani ambayo uliachilia. Hata Mungu wa mbingu na nchi ukatuwezesha, mfalme wa utukufu Jehova.
Asante Bwana kwa kibali, asante Bwana kwa nguvu zako, asante Bwana kwa uwepo wako, asante
Tuko hai sahi Bwana. Wako ambao waliokufa, wako ambao ni mahututi sasa Bwana, lakini sisi ni wazima, mfalme wa utukufu.
tunakushukuru Bwana, Bwana asante Bwana, asante yote
Na ninachokijua Mungu umetuacha hai ni kwa sababu ya lile kusudi uliloachilia ndani yetu. Hukuruhusu adui atuangamize, hukuruhusu adui atushambulie, hukuruhusu Bwana Yesu Kristo tukapotea kabisa, bali hata katika kusukwasukwa kwetu, hata katika mfalme wa utukufu Jehova nisi kutangatanga kwetu, bado Mungu wa mbingu na nchi ulikuwa pamoja na sisi.
tuko hivi tulivyo kwa sababu tuko hivi tulivyo kwa sababu ya tuko hivi tulivyo kwa sababu ya neema yako. Asante Bwana, maana umesema ni huruma zako tu Bwana na
Ndio maana uliliachilia kusudi ndani yako, ndani yetu sisi Bwana, na ile kusudi ndilo linalotenda kazi sahihi.
Baba, tunakushukuru
Nasi Mungu tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kukurudishia sifa na utukufu.
sababu ya kusema asante. Asante kwa ajili ya uhai, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya afya, asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo, maana Bwana umefanya mengi kushangaza, maana umefanya mengi ya kupita fahamu ya kawaida ya mwanadamu.
Asante kwa ajili ya matumbo ulioruhusu tupitie Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya vile viuno ambao Mungu ulivyoruhusu tutoke, mfalme wa utukufu. Nina kila sababu ya kukuinua na kukutukuza, nina kila sababu ya kukuadhimisha. Pokea sifa, utukufu na heshima. Pokea sifa, utukufu na heshima.
Unastahili Bwana, unastahili mfalme wa mbingu na nchi. Daudi akasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zako ni za milele.
Ninakutukuza Mungu uliye mwaminifu, ninakutukuza Mungu usiyeshindwa na jambo lolote.
Baba, tunakushukuru leo, maana fadhili zako ni za milele.
Hukushindwa, mfalme wa utukufu Jehova. Ndio maana tuko hai katika jina lako Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu yako Yesu Kristo.
Tunakushukuru Bwana katika siku ya ibada mkutano, maana
Asante kwa ajili ya neema Bwana, asante kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu wa mbingu na nchi umeliachilia ndani yetu, ambayo ni hatima katika maisha yetu, mfalme wa utukufu.
asante Mungu mwenye nguvu kwa ajili ya saa hii na wakati huu Bwana, maana fadhili zako ni za
Tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kukuadhimisha katika kutuacha huku Bwana.
Yesu. Yesu Baba, Bwana Baba,
Tupe neema ya kutembea katika hilo kusudi, katika kutuacha huku Bwana, tupe neema ya kusimama katika hilo kusudi, katika jina lako Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu yako Yesu Kristo, Bwana Mungu uliye hai.
katika jina la Yesu Baba, tuongoze Bwana. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Yesu, asante
Asante Bwana Mungu unaweza. Asante Bwana Mungu unatenda. Asante Bwana Mungu wangu na baba yangu, hukuniumba bure, hukuniumba kwa bahati mbaya.
tunakutukuza Baba. Asante Baba, maana
Nina kila sababu ya kukushukuru.
Baba,
Uliniumba ili nitembee katika lile kusudi Bwana Yesu ulioliruhusu katika maisha yetu.
enzi ni chombo nasi katika
Ulituumba Bwana Yesu Kristo wa Nazareti ili tuweze kutembea katika lile kusudi ambalo Mungu ulioliachilia katika maisha yetu.
umetufinyanga, umetufinyanga Baba, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mtakatifu, tunakushukuru Mungu.
Tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kukurudishia sifa na utukufu, maana wewe unaweza Bwana, maana wewe unatenda Bwana.
Asante e Bwana, kama sio Bwana uliyekuwa pamoja nasi, Israeli inasema sasa, ni wewe Bwana unayetuvusha, ni wewe Bwana unayetufikisha mahali hapa, maana wengine hatukupaswa hata kuwepo, lakini ni huruma
Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Asante Bwana Mungu unaweza. Amen.
Sema katika jina la Yesu Kristo,
zako
Katika jina la Yesu
ninakushukuru Mungu
Ninakushukuru Mungu
ninakushukuru Mungu
kwa ajili ya akili,
kwa ajili ya akili,
kwa ajili ya
maarifa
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 na vipawa ulivyoweka ndani yangu ili viniwezeshe
na vipawa ulivyoweka ndani yangu ili viniwezeshe
kuifikia hatima yangu, niweze kutimiza mapenzi yako na makusudi yako.
kuifikia hatima yangu, niweze kutimiza mapenzi yako na makusudi yako.
Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya akili,
Nakushukuru Mungu kwa ajili ya
Kwa ajili ya
akili ambayo
akili ambayo
akili ambayo
umenipa, ili kwa hiyo
umenipa
Ili kwa hiyo nikuabudu Maana umesema nikuabudu wewe kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, na kwa moyo wangu wote, na bado umenipa akili, na ndio maana umenipa akili.
nikuabudu wewe, maana umesema nikuabudu wewe kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, na kwa moyo wangu wote. Ndio maana umenipa akili, na ndio maana umenipa akili. Basi ninakusihi kwa yote ulionipa, pokea shukrani zangu, pokea shukrani zangu.
Basi ninakusihi kwa yote ulionipa, pokea shukrani zangu, pokea shukrani zangu.
Ninakushukuru hata kwa ajili ya vipawa, vipawa mbalimbali ulivyoweka ndani yangu, karama mbalimbali ulivyoweka ndani yangu, maana vyote umeweka ndani yangu ili niweze kufikia hatima ya maisha yangu, ili niweze kutimiza kusudi lako ndani yangu.
Ninakushukuru kwa ajili ya vipawa, vipawa mbalimbali ulivyoweka ndani yangu, karama mbalimbali ulizoweka ndani yangu, maana vyote umeweka ndani yangu ili niweze kufikia hatima ya maisha yangu, ili niweze kutimiza kusudi lako ndani yangu.
Moyo wangu unakuadhimisha, moyo wangu unakushukuru kwa vyote ambavyo umenipa, hata nguvu ulizonipa nitakushukuru kwa ajili ya hizo.
Moyo wangu unakuadhimisha, moyo wangu unakushukuru kwa vyote ambavyo umenipa, hata nguvu ulizonipa nitakushukuru kwa ajili ya hizo.
Umenipa vitu vyote ili kunisaidia kufika kwenye hatima yangu.
Umenipa vitu vyote vinavyonisaidia kufika kwenye hatima.
Umenipa vitu vyote ili kunisaidia kufika kwenye hatima yangu.
Umenipa vitu vyote ili kunisaidia kufika kwenye hatima yangu.
Ninakushukuru leo hii, ninakushukuru saa hii, ninakushukuru na kwa shukrani zangu ninaomba unisaidie, adui asininyang'anye shukrani yangu ninayoitoa mahala hapa ikafanyike ulinzi kwangu.
Ninakushukuru leo hii, ninakushukuru saa hii, ninakushukuru na kwa shukrani zangu ninaomba unisaidie, adui asininyang'anye. Shukrani yangu ninaitoa mahali hapa ikafanyike ulinzi Ee Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya Roho yako ambaye kwa yeye amenisaidia niweze kufikia baadhi ya mambo ya hatima yangu, mengine nimekwisha
Ee Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye kwa yeye amenisaidia, nimeweza kufikia baadhi ya mambo ya hatima yangu. Mengine nimekwisha kuyafikia na mengine bado sijayafikia, lakini nitakushukuru kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye ataniongoza niweze kufikia hatima yangu.
na mengine bado lakini ninakushukuru kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye ataniongoza kuweza kufikia hatima yangu.
Hakika kwa msaada wangu nitaifikia.
Hakika kwa msaada wako nitaifikia.
Ninakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Ninakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Ninakushukuru kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo ambayo kwa hiyo nimefunika hatima yangu, na hata leo hii nitakwenda kuifunika hatima yangu kwa damu ya Yesu.
Ninakushukuru kwa ajili ya damu ya Yesu ambayo kwa hiyo nimefunika hatima yangu, na hata leo hii ninakwenda kuifunika hatima yangu kwa damu ya Yesu.
Ninakushukuru hata kwa malaika ambao uliwatuma kwangu kwa wakati tofauti tofauti, waje kunitetea, waje kunisaidia, kunivusha nifikie hatima yangu.
Ninakushukuru hata kwa malaika ambao uliwatuma kwa wakati tofauti waje kunitetea, waje kunisaidia, kunivusha nifikie hatima yangu.
Ee Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninakushukuru jioni hii ya leo.
Ee Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninakushukuru jioni hii ya leo, moyo wangu hautaacha kuliadhimisha jina lako takatifu, maana nimeona uaminifu wako.
Moyo wangu hautaacha kuliadhimisha jina lako takatifu, maana nimeona uaminifu wako. Moyo wangu Bwana umejaa shukrani.
Moyo wangu Bwana umejaa shukrani.
Asante kwamba ulinichagua tangu asili.
Asante kwamba ulinichagua tangu asili.
Asante kwamba ulinichagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu huu.
Asante kwamba ulinichagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu huu.
Asante Bwana, ninakushukuru kwa kunichagua.
Asante Bwana, ninakushukuru kwa kunichagua.
Ninakushukuru kwa kunichagua kabla ya misingi ya ulimwengu haijaumbwa.
Ninakushukuru kwa kunichagua kabla ya misingi ya ulimwengu haijaumbwa.
Wewe ulinichagua mimi, ukaweka kusudi lako ndani yangu.
Wewe ulinichagua ukaweka kusudi lako ndani yangu.
Ee Bwana, ninakushukuru.
Ee Bwana, ninakushukuru.
Moyo wangu nakushukuru kwa kinywa changu, kwa kinywa changu nitazitaja sifa zako, nitazitaja sifa zako.
Moyo wangu nakushukuru kwa kila jambo, kwa kinywa changu nitazitaja sifa zako, nitazitaja sifa zako.
Kwa kinywa changu nitakushukuru kwa ajili ya jina lako takatifu.
Kwa kinywa changu nitakushukuru kwa ajili ya jina lako takatifu.
Nitakushukuru kwa kuwa uliniumba kwa sura na mfano wako na kuweka kusudi lako ndani yangu.
Nitakushukuru kwa kuwa uliniumba kwa sura na mfano wako na kuweka kusudi lako ndani yangu.
Asante Bwana, maana hata leo ninatembea katika kusudi lako, ninaiendea hatima yangu.
Asante Bwana, maana hata leo ninatembea katika kusudi lako, ninaiendea hatima yangu.
Kwa maombi haya ninakushukuru Bwana, maana unakwenda kuwaondoa wote, maana unakwenda kuwaondoa wote walionizuia nisifikie hatima yangu.
Kwa maombi haya ninakushukuru Bwana, maana ninakwenda kuondoa wote, maana unakwenda kuwaondoa wote walionizuia nisifikie hatima yangu.
E Bwana, ninakushukuru maana unaenda kutuma malaika wako wenye kuwaondoa, wenye kuwapiga, wenye kuangusha chini hao wanaonizuia nisifikie hatima yangu.
Ee Bwana, ninakushukuru maana unaenda kutuma malaika wako wenye kuwaondoa, wenye kuwapiga, wenye kuwaangusha chini, hao wanaonizuia nisifikie hatima yangu.
Ninakushukuru Bwana, maana ndivyo unavyokwenda kunitendea, maana ndivyo unavyokwenda kunitendea.
Ninakushukuru Bwana, maana ndivyo unavyokwenda, ndivyo unavyokwenda kunitendea.
Ninakushukuru hata kama sijaona nini unakwenda kufanya, nini unakwenda kufanya kwa habari ya hatima yangu, kwa habari ya hatima yangu, nini unakwenda kufanya?
Ninakushukuru hata kama sijaona nini ninakwenda kufanya, nini unakwenda kufanya kwa habari ya hatima yangu, kwa habari ya hatima yangu, nini unakwenda kufanya?
Hata kama sijajua, ninakushukuru, ninakushukuru, maana sijajua, lakini ninajua kwa shukrani yangu unakwenda kufanya jambo, na hilo jambo nitaendelea kukushukuru.
Hata kama sijajua, ninakushukuru, ninakushukuru, maana sijajua, lakini ninajua kwa shukrani yangu unakwenda kufanya jambo, na hilo jambo nitaendelea kukushukuru.
Ninakushukuru Mungu, wewe ni mwaminifu, utatenda kwa ajili yangu, utaziongoza hatua zangu niweze kufikia kwenye hatima yangu.
Ninakushukuru, wewe ni mwaminifu, utatenda kwa utaziongoza niweze kwenye hatima yangu.
Asante Bwana, maana ndivyo utakavyonitendea, na hata yale ambayo sijayaona kwa macho yangu ya nyama na damu, hata kwa hayo pia nitakushukuru.
Asante Bwana, maana ndivyo utakavyonitendea, hata yale ambayo sijayaona kwa macho yangu ya nyama na damu, hata kwa hayo pia nitakushukuru.
Na mwisho wa maombi yangu nitakushukuru.
Na mwisho wa maombi yangu nitakushukuru.
Hata leo hii nitakapomaliza maombi haya, nitakusifu, nitaliinua jina lako takatifu, nitasema asante, maana ni wewe Bwana mwenye kuvipiga vita vyangu.
Hata leo hii nitakapomaliza maombi haya nitakusifu, nitaliinua jina lako takatifu, nitasema asante, maana ni wewe Bwana mwenye kuvipiga vita vyangu.
Asante kwa ajili ya kunipigania.
Asante kwa ajili ya kunipigania.
Na jioni ya leo ninajitegemeza kwako, ninajitegemeza kwako, mwamba wangu, ngome yangu, kimbilio langu, wewe unaye sirini, ukatazame sasa.
Na jioni ya leo ninajitegemeza kwako, ninajitegemeza kwako, mwamba wangu, ngome yangu, kimbilio langu, wewe unaye ukatazame sasa, moyo wangu umejaa shukrani, na kwa shukrani zangu pokea e Bwana, pokea e Bwana, pokea shukrani zangu, pokea sifa zangu ninazokuinulia saa hii e Bwana.
Moyo wangu umejaa shukrani, na kwa shukrani zangu pokea e Bwana, pokea e Bwana, pokea shukrani zangu, pokea sifa zangu ninazokuinulia saa hii e Bwana. Ninakuomba Bwana wa majeshi, pokea shukrani zangu, maana wewe ni Mungu wangu, wewe ni tumaini langu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni ngome yangu.
Ninakuomba Bwana wa majeshi, pokea shukrani zangu, maana wewe ni Mungu wangu, wewe ni tumaini langu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni ngome yangu.
Asante Bwana Yesu, kwa maana umesikia maombi yangu na shukrani zangu.
Asante Bwana Yesu, kwa maana umesikia maombi yangu na shukrani zangu.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen imekuwa amen.
Amen.
Tunaenda kutubu juu ya wazazi. Amen. Wamama, hasa wamama wanapitia mambo mengi sana wakati wa kufanya nini? Wa kutafuta watoto, si ndio jamani? Mwingine anaenda kwa mganga, unakuta kuna mtoto amezaliwa kumbe ikapatikana kwa njia za kiganga. Mwingine analala na mganga ili apate nini? Mtoto. Kwa hiyo tutaenda kumwomba Mungu rehema. Amen. Tutatubu kwa ajili ya wamama. Bwana Yesu apewe sifa. Sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, tazama ninakuja mbele zako, mimi mwanao, ninajinyenyekesha nikiomba rehema na huruma zako juu ya wazazi wangu, juu ya wamama wote Walioko mahali hapa wasiokuwepo mahali hapa.
tazama ninakuja mbele zako, mimi mwanao, ninajinyenyekesha nikiomba rehema na huruma zako juu ya wazazi wangu, juu ya wamama wote Walioko mahali hapa na sio kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema pale wamama walikoenenda njia zisizokupendeza kwa kutafuta uzao, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana.
Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema pale wamama walipoenenda njia zisizokupendeza kwa kutafuta uzao. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana.
Wako wengine walilala na waganga ili wapate watoto.
Wako wengine walilala na waganga ili wapate watoto.
Wako wengine walikunywa dawa ili wapate watoto.
Wapo wengine walikunywa dawa ili wapate watoto.
Bwana Yesu, tunaomba rehema, tunaomba uwasamehe, tunaomba huruma zako zikasimame katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunaomba rehema, tunaomba uwasamehe, tunaomba huruma zako zikasimame katika jina la Yesu.
Wako wengine waliodanganya waume zao, watoto waliowazalia kuwa ni wa kwao, kumbe sio wa kwao, walitoka nje ya ndoa zao.
Wako wengine waliodanganya waume zao, watoto waliozalia kuwa ni wa kwao, kumbe sio wa kwao, walitoka nje ya ndoa zao.
Nasi tunashuka, tunaomba rehema juu ya wamama wote.
Nasi tunashuka, tunaomba rehema juu ya wamama wote.
Ninaomba uwarehemu Bwana, ninaomba uwarehemu Bwana pale ambapo walikokukosa, walikokukosa katika jina la Yesu.
Ninaomba uwarehemu Bwana, ninaomba uwarehemu Bwana pale ambapo walipokukosa, walipokukosa katika jina la Yesu.
Twende mbele za Mungu, omba rehema kwa ajili ya wamama. Wewe ni mama, uko mahali hapa, unajua ni nini, changamoto gani ambayo uliopitia kwa habari ya uzao, kwa habari ya kupata mtoto, na pia kwa habari ya wazazi wako.
Yes. Yes.
Iko historia ambayo uliipata kwa habari ya mama yako kukupata wewe, wapata ndugu zako. Omba, piga magoti, shuka chini, omba rehema, mwambie Mungu, ninaomba urehemu wa mama wote, rehemu tumbo la mama yule, rehemu Mungu, achilie rehema Baba, katika jina lako Yesu Kristo, na kwa nguvu ya damu yako ya thamani, mfalme mtukufu, ambayo ulitoka kupitia mwanao Yesu Kristo.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Rehema yako Bwana. Rehema,
Tazama, tunashuka mbele zako Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema juu ya wamama
rehema yako Bwana. Rehema yako Bwana. Rehema yako Bwana.
Tunatubu Bwana kwa ajili ya mama zetu.
wote wa Tanzania,
Rehema yako.
Tunatubu e Bwana tukiomba
tunaomba rehema Bwana Yesu Kristo wa
Rehema yako Bwana.
neema na rehema zako.
Nazareti juu ya wamama wote
Bwana Yesu,
Rehema yako Bwana.
wa ADM.
ninaomba rehema zako kwa ajili ya
Rehema
Tunaomba
mama zetu.
yako Bwana.
rehema Bwana Yesu Kristo
Yamkini hata
Rehema yako Bwana
pale
kuzaliwa kwetu sisi
Yesu.
ambako mfalme wa utukufu Jehova
Bwana yalitokea mafarakano, yalitokea
Achilia rehema Bwana juu ya
walipokukosea, mfalme wa utukufu
chuki.
wamama wote
Yamkini mmoja wetu baba au
Jehova Nisi,
waliofanya uovu,
mama hakuwa mwaminifu.
tunaomba rehema Jehova
Baba,
walivyofanya uovu huo,
kwenye eneo la uzao.
tunaomba rehema zako e Bwana.
Tunaomba rehema mfalme
hatima za watoto wao
Tunatubu kwa ajili
wa
zilibadilishwa,
ya mama, tunatubu e Bwana,
utukufu, tunaomba uwarehemu Jehova,
hatima za watoto wao zilibadilishwa
tunaomba rehema zako.
tunaomba uwarehemu.
Ninaomba Bwana Yesu, usikumbuke makosa ya mama zetu, usikumbuke maovu yao, usikumbuke dhambi zao e Bwana.
Wako walienda kwa waganga ili wapate uzao, wako ambao Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai waliolala na waganga, wako ambao waliodanganya ume zao kwa habari ya watoto wao, wako ambao Bwana Yesu
Baba, tunaomba rehema zako zikawe juu yao. E Mungu mwaminifu, Mungu mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira,
kwa jina la Yesu,
walibeba mimba na
wewe ni Mungu unayegairi mabaya.
kwa jina la Yesu Kristo,
wakaitoa,
Ninaomba kwa wingi wa rehema
kwa
wakawadanganya ume zao kwa
zako ukagairi
jina la Yesu
ile mimba imetoka.
mabaya juu ya mama wale,
Bwana Yesu,
kwa jina la
ukagairi
tunaomba rehema
Yesu Kristo,
mabaya e Bwana.
Bwana,
kwa jina la Yesu
Yamkini
tunaomba rehema
Kristo.
wamekutenda dhambi,
Jehova,
Baba, tunatubu kwa ajili ya wamama hawa wamama, tunaomba rehema Bwana.
yamkini walilala na waganga wa kienyeji, yamkini walizaa nje ya ndoa, yamkini hawakuwa waaminifu, lakini wewe ni Mungu mwingi wa rehema, wewe ni Mungu mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira.
Destiny za watoto wengine zilibadilishwa kwa matendo ya wamama. Achilia rehema Bwana Yesu.
Wewe ni Mungu unayegairi mabaya.
Kama ni wewe mama uko hapa, kama wewe mama uko hapa, ulifanya jambo lolote, ama unamjua mama yoyote aliyefanya jambo lolote wakati amebeba mimba au kabla abebe mimba, muombe rehema na yeye, mtaje jina, mwambie Mungu, ninamwombea rehema mtu fulani, mtaje kwa majina yake.
Ninaomba Bwana Yesu ukagairi mabaya juu ya wamama wale, ugairi mabaya juu ya pale Bwana. Takasa Yesu,
Wengine destiny zao zilipingwa kwa sababu ya matendo ya mama zao. Wengine destiny zao zilizuiliwa kwa sababu ya matendo ya mama zao. Wengine walifia matumboni, wengine walitoka kabla ya wakati wao, kwa sababu shetani alikuwa na haki ya matendo ambayo mama zao waliyafanya. Mwambie Bwana, tunaomba rehema. Mwambie rehemu, e Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba.
tunaomba rehema Bwana Yesu, tunaomba rehema Jehova, hata pale walikotoa mimba Bwana Yesu, baada ya hapo wakahangaika kupata uzao na hawajapata watoto hata sasa Bwana.
warehemu e Bwana, wasafishe e Yesu Kristo, kwa ajili ya wamama wale e Yesu, wale tunaowajua hata tusiowajua. Baba, tunaomba rehema zako zikawe juu yao e Mungu mwaminifu.
Tunaomba rehema Jehova Nisi, tunaomba rehema mfalme wa amani, wale mwingi wa huruma na rehema, tunaomba warehemu wa mama wote, tunaomba warehemu Jehova Jireh, tunaomba warehemu mfalme wa amani, tunaomba rehema zako mfalme wa utukufu.
Baba, tunaomba rehema zako juu ya wamama wale, tunaomba rehema zako Mungu mwaminifu. Warehemu Bwana, wasafishe Yesu, watakase Yesu kwa damu yako ya thamani, waoshe Bwana nafsi zao, miili yote, maana umesema katika neno lako, karibu vitu vyote husafishwa kwa hiyo damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi.
Tunakusihi Mungu wa huruma na rehema, pale ambapo Mungu wa mbingu na nchi walikokukosea hata wakaukosa mfalme wa utukufu Jehova, kuona ukuu wako na wema wako katika maisha yao.
Baba, tunatubu kwa ajili ya uovu huu, tunatubu Bwana kwa ajili ya dhambi hii, tunatubu kwa ajili ya wamama. Yamkini mimba zilizotoka ni kwa sababu ya dhambi, yamkini Bwana watoto kufia tumboni ni kwa sababu ya uovu.
Tunaomba rehema mfalme wa utukufu, wewe ule mwingi wa huruma na rehema, tunaomba Mungu wa mbingu na nchi uondoe adhabu hiyo Bwana, uondoe ghadhabu hiyo mfalme wa utukufu.
Adui alipata nafasi kwa wamama kwa sababu ya mashtaka yao. Baba, tunatubu kwa ajili ya kosa hilo, tunatubu kwa ajili ya makosa ya mama. Baba, tunaomba rehema zako e Bwana, uwarehemu Bwana, maana walifanya hayo kwa upumbavu, maana walifanya hayo kwa
Tunaomba urehemu Jehova, tunaomba uachilie rehema Jehova, tunaomba uachilie Mfalme wa amani, hata pale Bwana Yesu walipokazana kutoa mfalme wa utukufu mimba ile, lakini haikutoka.
Kujua Baba, tunanyenyekea mbele zako, tunaomba rehema zako e Yesu, tunatubu mbele zako e Bwana, tunatubu mbele zako e Yesu, tunaomba rehema zako Bwana kwa ajili ya mama, tunaomba huruma zako mfalme wa mbingu na nchi, tunaomba rehema zako e Yesu Kristo, warehemu e Bwana, wasafishe Mungu mwaminifu.
Baada ya hapo watoto wale walipozaliwa walizaliwa wana shida Bwana. Wengine walizaliwa walemavu, wengine walizaliwa na utindio wa ubongo. Bwana Yesu, tunaomba rehema na msamaha machoni pako. Wengine walizaliwa Bwana Yesu hawana viungo vingine mwilini kutokana mfalme wa utukufu Jehova na wazazi wao na mama zao Bwana Yesu kutaka kuwatoa tangu wakiwa matumboni mwao.
Wengine kwa hasira zao walinenea mabaya watoto wao kwa sababu ya hasira Bwana, walitamka laana kwa watoto. Baba, tunaomba rehema zako Mungu mwaminifu, tunaomba msamaha wako e Yesu, tusafishe Bwana, tutakase Baba kwa damu yako ya thamani, tuoshe Mungu mwenye nguvu, tufanye kwa upya tena Bwana.
Tunaomba rehema zako jioni leo. Tunaomba uwarehemu wa mama wote Bwana. Tunaomba uwarehemu mfalme wa utukufu pale ambapo walitaka kuzima hatima mfalme wa utukufu Jehova ya watoto wao.
Bwana Yesu, tunatubu mbele zako Yesu kwa ajili ya mama Baba, achilia rehema zako Mungu mwenye nguvu, achilia msamaha wako ukapate kuwa pamoja nao, wasafishe wa mama, watakase Yesu kwa damu yako ya thamani, waondolee kila aina dhambi inayozonga kwa wepesi, bali Bwana watakase kabisa Bwana kwa damu yako ya thamani.
Tunaomba uwarehemu Jehova, tunaomba uwarehemu Baba Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni mwingi wa huruma na rehema. Ninaomba Mungu kapate kurehemu mfalme wa utukufu Jehova. Tunakuomba mfalme wa utukufu Jehova Jireh, katika jina la Yesu. Tunajua kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe.
Baba, kwa damu yako ya thamani tunaiachilia damu yako e Bwana, maana wewe ni Mungu.
Nasi Mungu tuko mbele zako, tunaomba uwarehemu Jehova.
Yona akasema wewe ni Mungu mwingi wa rehema, umejaa neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira.
Ninaomba Mungu usikumbuke uovu wao hata pale watakapokuja mbele zako tena kuhitaji watoto.
Wewe ni Mungu unayegairi mabaya. Bwana Yesu, ninaomba ugairi mabaya kwa ajili ya wamama wale.
Ninaomba Mungu kapate kuwakumbuka katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu, ninaomba ukagairi mabaya juu ya wamama wale e Bwana Yesu Kristo Mwokozi, Mungu mwingi wa huruma, wakumbuke kwa wingi wa rehema zako, wakumbuke kwa wingi wa fadhili zako Bwana.
Tunaomba huruma na rehema zako mfalme wa utukufu. Tunaomba huruma na rehema zako Jehova Jireh, pale ambako mfalme wa utukufu Jehova Jireh, Mungu wangu na Baba yangu waliko kukosea, hata Mungu kaachilia ghadhabu ya kutokupata uzao, ya kutokupata watoto.
Yamkini hata magonjwa waliokuwa nayo ni kwa sababu ya dhambi, yamkini ulemavu waliokuwa nao ni kwa sababu ya dhambi, yamkini uvimbe waliokuwa nao Bwana ni kwa sababu ya dhambi.
Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, achilia rehema juu ya wamama wote, achilia rehema Bwana Yesu.
Ninatubu Bwana kwa ajili ya wamama, ninaomba rehema zako juu ya wamama wote e Bwana, warehemu e mfalme amani.
Wengine mfalme wa utukufu walitoa mimba, wamepata watoto mfalme wa utukufu Jehova Jireh.
Yamkini magonjwa waliokuwa nayo ni kwa sababu ya dhambi. Yesu Kristo Mwokozi, Mungu mwingi wa rehema, warehemu wa mama, wasamehe Bwana, watakase Mungu mwenye nguvu, waoshe e Yesu Kristo, wasafishe Bwana na kuwafanya kwa upya tena.
Mungu wangu na Baba yangu, mtoto mmoja na sasa wanatafuta watoto wengine. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba warehemu, achilie neema yako mfalme amani, achilia neema, waongezee tena uzao, achilia rehema, waongezee tena uzao Bwana, katika jina la Yesu.
Baba mtakatifu Bwana Mungu mwenye nguvu, yamkini walitenda dhambi e Bwana kama kina Rahabu. Wewe ni Mungu uliyemrehemu Rahabu, hukuangalia makosa wala dhambi za Rahabu, bali Mungu uliziangalia rehema ulizoziweka mbele ya Rahabu.
Wengine hata walipopata mtoto mmoja, yako maneno walionena kutokana na maumivu na uchungu walioupata ndani ya mioyo yao. Hata Mungu wangu na Baba yangu, adui akazuia ile kusudi lako lisizaliwe, kusudi lako Bwana Yesu Kristo wa Nazareti lisiletwe duniani.
Hatusiyakumbuke makosa yake na uovu wako. Baba, ninanyenyekea mbele zako, ninaomba rehema kwa ajili ya wanawake, warehemu e Bwana na kuwasamehe, watakase Mungu mwenye nguvu na kuwafanya upya tena.
Ninaomba rehema Bwana Yesu, na pia Mungu ninaomba uwakumbushe pale ambako walikonena maneno magumu kwa habari ya uzao wa matumbo yao, walipobeba watoto wao kwenye matumbo yao Bwana, wako ambao mfalme wa utukufu Jehova walipita mfalme wa utukufu Jehova katika hiyo hatua, hata wakanena maneno mfalme wa utukufu Jehova yasiyofaa.
Nyosha mkono wako wa rehema, nyosha mkono wako wa huruma Baba juu ya wamama, wasafishe Bwana, watakase Bwana. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya nafsi zao, tunaomba rehema zako Mungu mwenye nguvu kwa ajili ya miili yao, tunaomba rehema zako Baba wa milele kwa ajili ya fikra zao. Bwana Yesu, ninaomba watakase, Bwana Yesu, ninaomba waoshe Baba, tunaomba wafanye kwa upya tena.
Bwana Yesu, ninaomba uwarehemu Bwana, ninaomba uwatakase mfalme wa utukufu kwa damu yako ya thamani.
Ninatubu kwa ajili ya wamama, ninaomba rehema zako Bwana wa utukufu, ninaomba huruma zako e Yesu zikapate kuwa pamoja naye.
Ninaomba uwakumbuke Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba ugairi uovu wao katika jina lako Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu yako Yesu Kristo wa Nazareti.
Wasafishe Bwana, watakase wa mama, waoshe Bwana kwa damu yako ya thamani.
Sante maana Mungu unaweza.
Baba, achilia damu yako inenayo mema juu ya wamama Bwana, damu yako ikawaoshe, damu yako ikawabadilishe.
Ninaomba uwarehemu hata pale waliko wale ambao waliotoa mimba, hata Mungu na vizazi mfalme wa utukufu vikatolewa kutokana na ile mimba ilivyotoka.
Yamkini magonjwa yaliyo ndani yao ni kwa sababu ya yale, kwa sababu ya dhambi, kwa yamkini kansa waliokuwa nayo ni kwa sababu ya makosa yao.
Bwana Yesu, vizazi vyao viliharibika, wakatolewa vizazi, na sasa wanalia, wanahitaji watoto.
E Mungu mwaminifu, maana umesema akusamee maovu yako yote na akuponye na magonjwa yote.
Wewe Mungu uliyeumba matumbo ya wanawake, ninaomba uwakumbuke Bwana, ukatunge mimba mfalme wa utukufu Jehova kwenye lile tumbo.
Baba, yamkini dhambi inawatafuna mama zetu, yamkini makosa yanawatafuna mama zetu.
Ninaomba uwarehemu Jehova, ninaomba uwarehemu mfalme wa amani, ninaomba uwarehemu Jehova Jireh katika jina lako Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu yako Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, tunaomba rehema zako kwa ajili ya mama. Tunatubu Bwana kwa ajili ya mama wale waliopo mahali hapa, hata wale wasiokuwepo hapa Bwana, tunatubu kwa ajili ya nafsi zao, tunatubu kwa ajili ya miili yao, tunatubu kwa ajili ya mioyo yao, tunatubu kwa ajili ya vinywa vyao, tunatubu kwa ajili ya ndimi zao.
Asante maana Mungu wewe ni mwingi wa huruma na rehema. Asante maana wewe ni Mungu unayetenda kwa uaminifu wako. Ninaomba Mungu kapate kuwakumbuka, ninaomba Mungu kapate kuwakumbuka.
Baba, tunaomba rehema zako zikapate kuwa pamoja nao, usiwapungukie Bwana, bali wakumbuke kwa wingi wa rehema zako.
Tunashuka mbele zako Bwana, tunanyenyekea mbele zako Bwana Yesu.
Ninaomba Bwana Yesu, hasira yako isiwake juu yao, bali rehema zako Bwana zikapate kuwa pamoja naye.
Bwana Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni mwaminifu katika jina lako Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu yako Yesu Kristo wa Nazareti.
E Yesu Kristo Mwokozi, Mungu mwingi wa rehema, warehemu wa mama, warehemu wa mama wale e Bwana, warehemu Mungu mwenye nguvu, wakumbuke kwa wingi wa rehema zako, wakumbuke mfalme wa amani, wasafishe e Bwana.
Asante maana Mungu wewe ni mwaminifu. Asante maana Mungu wewe ni wa huruma na rehema. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi ukapate kugairi uovu wao. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi ukapate kugairi uovu wao hata walipotumia viungo vyao vibaya Bwana.
Yamkini hivi ndivyo nilivyo leo ni kwa sababu ya makosa ya mama, yamkini hivi nilivyo mimi leo ni kwa sababu ya dhambi aliyoifanya mama.
Ninaomba rehema Jehova Nisi
Yesu, tunatubu mbele
lako Yesu Kristo Jina lako Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu yako Yesu Kristo.
Tukiwa tumepiga magoti bado, twende tuimbe wimbo, alafu nitaongoza maombi kidogo hapo, ataendelea mtumishi Antusa. Warehema, warehema, warehema Mwokozi, warehema, rehema, warehema, warehema Mwokozi, warehema,
Warehema,
warehema, warehema Mwokozi, warehema, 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 warehema Mwokozi, warehema, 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 warehema Mwokozi, wasamehe, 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 wasamehe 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 Mwokozi. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninaomba rehema
ninaomba rehema kwa ajili ya wazazi wangu, kama Daudi alivyoimba
kwa ajili ya wazazi wangu, kama Daudi alivyoimba katika Zaburi ya 51 aliposema mama yake alichukua mimba hatiani,
ya 51 mama yake alichukua mimba
hatiani, hata Daudi akayafanya yale aliyoyafanya kwa sababu ya hatia iliyokuwa juu ya mama, ambapo Daudi alipokuwa kwenye tumbo la mama yake, hatia ya mama yake ilikuwa juu yake.
hata Daudi akayafanya yale aliyoyafanya kwa sababu ya hatia iliyokuwa juu ya mama yake, ambapo Daudi alipokuwa kwenye tumbo la mama yake, hatia ya mama yake ilikuwa juu yake. Ninaomba Bwana rehema, ikiwa na mimi nilichukuliwa mimba hatiani, ikiwa mama yangu alibeba mimba yangu katika hatia, katika namna yoyote ya hatia, hata leo hii nikashindwa
Ninaomba Bwana rehema, ikiwa na mimi nilichukuliwa mimba hatiani, ikiwa mama yangu alibeba mimba yangu katika hatia, katika namna yoyote ya hatia, hata leo hii
nikashindwa kufikia hatima yangu kwa sababu ya hatia ile.
kufikia hatima yangu kwa sababu ya hatia ile. Ikiwa mama yangu alifungua mlango ambao leo hii
Ikiwa mama yangu alifungua mlango ambao
leo hii unanitesa,
unanitesa, unanizuia, unashindana na mimi nisiweze kufikia kwenye hatima yangu.
unanizuia, unashindana na mimi nisiweze kufikia kwenye hatima yangu.
Ninaomba rehema, e Bwana.
Ninaomba rehema Yesu.
Mrehemu mama yangu Lea, mrehemu mama yangu Lea,
Mama yangu
Mama yangu Lea, mrehemu mama yangu Hatia yoyote aliyoibeba iliyokuwa juu yake na tendo lolote
mrehemu mama yangu Bwana, Hatia yoyote aliyoibeba iliyokuwa juu yake na tendo lolote la siri alilolitenda mama yangu ambalo leo hii limezuia hatima yangu, limepindisha hatima yangu.
la siri alilolitenda mama yangu ambalo leo hii limezuia hatima yangu, limepindisha hatima yangu.
Ninaomba rehema leo, ninatubu e Bwana, leo ninatubu e Bwana, hata kwa ajili ya baba yangu, ikiwa kwa njia za baba yangu
Ninaomba rehema. Leo ninatubu. Leo ninatubu. Hata kwa ajili ya baba yangu, akiwa kwa njia ya baba zangu
aliingia hatiani, akambebesha mimba mama yangu, lakini alikuwa katika hatia.
aliingia hatiani, akambebesha mimba mama yangu, lakini alikuwa katika hatia.
Ninaomba rehema Bwana, leo ninatubu kwa ajili ya baba yangu, leo ninatubu kwa ajili ya mama yangu.
Ninaomba rehema Leo ninatubu kwa ajili ya baba yangu. Leo ninatubu kwa ajili ya mama yangu.
Ninaomba Bwana uachilie rehema, ule mlango wa hatia leo hii Bwana ufunge, ufunge, adui asiutumie tena.
Ninaomba Bwana uachilie rehema. Ule mlango wa hatia leo hii Bwana ufunge, ufunge, adui asiutumie tena.
Leo ninatubu e Bwana, hatia yoyote iliyo juu ya mama yangu uifute Bwana Yesu kwa damu yako takatifu.
Leo ninatubu. Hatia yoyote iliyo juu ya mama yangu uifute Bwana Yesu kwa damu yako takatifu.
Hatia yoyote iliyo juu ya baba yangu uifute Bwana Yesu kwa damu yako, unitoe hatiani e Bwana, nisihesabiwe kama mtu mwenye hatia ambayo ilikuwa kwa mama yangu, ambayo ilikuwa kwa baba yangu, ilikuwa ikiwa mama yangu alifanya uganga, aliwaendea waganga ili abebe mimba, na hatia yangu ikabadilishwa kwa sababu nimefanyika mtoto wa mfano wa mtoto wa mganga.
Hatia yoyote iliyo juu ya baba yangu uifute Bwana Yesu kwa damu yako, unitoe hatiani, nisihesabiwe kama mtu mwenye hatia ambayo ilikuwa kwa mama yangu, ambayo ilikuwa kwa baba yangu, ikiwa mama yangu alifanya uganga, aliwaendea waganga ili abebe mimba, na hatia yangu ikabadilishwa kwa sababu nimefanyika mtoto una mfano mtoto wa mganga.
Ninaomba unirehemu e Bwana, maana yamkini hatima yangu imebadilishwa kwa makosa ya mama yangu, maana yamkini hatima yangu imebadilishwa kwa sababu ya makosa ya baba yangu.
Ninaomba unirehemu maana yamkini hatima yangu imebadilishwa kwa makosa ya mama yangu, ya maana yamkini hatima yangu imebadilishwa kwa sababu ya makosa ya baba yangu.
Ninaomba rehema Bwana, ninatubu e Bwana, ninaomba hatia yoyote inayotokana na kuzaliwa kwangu, na asili ya kuzaliwa kwangu, na asili ya kupatikana kwangu inaniandama mimi.
Ninaomba rehema Bwana, ninatubu e Bwana, ninaomba hatia yoyote inayotokana na kuzaliwa kwangu, asili ya kuzaliwa kwangu, asili ya kupatikana kwangu inaniandama mimi.
Ninaomba e Mungu, leo hii uniinue juu, uniinue juu, nisifuatiliwe tena na makosa ya mama yangu, nisifuatiliwe tena na makosa ya baba yangu, nisihesabiwe kuwa na hatia kwa makosa ya mama yangu, maana neno lako linasema wazazi wetu walitenda dhambi na sisi tumechukua maovu yao.
Ninaomba e Mungu, leo hii uniinue juu, uniinue juu, nisifuatiliwe tena na makosa ya mama yangu, nisifuatiliwe tena na makosa ya baba yangu, nisihesabiwe kama hatia kwa makosa ya mama yangu, maana neno lako linasema wazazi wetu walitenda dhambi na sisi tumechukua maovu yao.
E Bwana, ondoa uovu wa mama yangu.
E Bwana, ondoa uovu wa mama yangu.
E Bwana, ondoa uovu wa baba yangu, ili mimi leo hii nisiyachukue makosa yao, nisihukumiwe kwa makosa yao, kwa jinsi ya kuzaliwa.
E Bwana, ondoa uovu wa baba yangu, ili mimi leo nisiyachukue makosa yao na nisihukumiwe kwa makosa yao ya jinsi ya kuzaliwa.
Ninaomba rehema kwa ajili ya ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, ambao na wao pia hatia ya mama yangu, hatia ya baba yangu inawahusu.
Ninaomba rehema kwa ajili ya ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, ambao nao pia hatia ya mama yangu, hatia ya baba yangu inawahusu.
Ninawaombea rehema ye Bwana, uwaondoe leo tuliozaliwa tumbo moja, tuliozaliwa baba mmoja, uwaondoe hao pia katika hatia ya wazazi wao.
Ninawaombea rehema, uwaondoe leo tuliozaliwa tumbo moja, tuliozaliwa baba mmoja, uwaondoe hao pia katika hatia ya wazazi.
E Bwana, ninatubu leo, ninaomba rehema, maana wewe ni wa rehema, kwako iko rehema.
E Bwana, ninatubu leo, ninaomba rehema, maana wewe ni wa rehema, kwako iko rehema.
Unifungue leo vifungo vyote vinavyohusiana na kosa la mama yangu na hatia ya mama yangu.
Unifungue leo vifungo vyote vinavyohusiana na kosa la mama yangu na hatia ya mama yangu.
Ninaomba leo hii unirehemu Bwana, hata kama mama yangu alikusudia kutoa mimba yangu, achilia rehema e Bwana, achilia rehema e Bwana, maana katika kusudi lile adui alipata nafasi ya kuniandama.
Ninaomba leo unirehemu Bwana, hata kama mama yangu alikusudia kutoa mimba yangu, achilia rehema zako, achilia rehema e Bwana, maana katika kusudi hilo adui alipata nafasi ya kuniandama.
Hata leo hii nimekuwa mtu wa kukataliwa, nimekuwa mtu wa kukataliwa, maana tendo la mama yangu la kutaka kutoa mimba yangu ni tendo la kukataliwa.
Hata leo hii nimekuwa mtu wa kukataliwa, nimekuwa mtu wa kukataliwa na hilo tendo la mama yangu la kutaka kutoa mimba yangu nilitaka kukataliwa, na hata leo hii kuna mahala mengine nimekataliwa kwa sababu ya kosa la mama yangu, kwa sababu ya matendo ya mama yangu, matendo ya baba yangu.
Na hata leo hii kuna mahala mengine nimekataliwa kwa sababu ya kosa la mama yangu, kwa sababu ya matendo ya mama yangu, ya matendo ya baba yangu. Ikiwa ninahukumiwa kwa hatia ya baba yangu ya kunikataa mimi, achilia rehema e Bwana,
Ikiwa nahukumiwa kwa hatia ya baba yangu ya kunikataa mimi, achilia rehema
Bwana, achilia rehema e Bwana, maana ikiwa wewe Bwana umenikubali mimi hata ukafa kwa ajili yangu, nani wa kunikataa?
Achilia rehema e Bwana, maana ikiwa wewe Bwana umenikubali mimi hata ukafa kwa ajili yangu, nani wa kunikataa? Maana nimezaliwa mara ya pili, kwa sababu nilipozaliwa katika mwili nilizaliwa na hatia.
Maana nimezaliwa mara ya pili, kwa sababu nilipozaliwa katika mwili nilizaliwa na hatia.
Ninaomba e Bwana, kwa kuwa nimekupokea Yesu, nimezaliwa mara ya pili, nimefanyika mwana wa Mungu.
Ninaomba e Bwana, kwa kuwa nimekupokea Yesu, nimezaliwa mara ya pili na nimefanyika mwana wa Mungu.
Makosa ya mama yangu, makosa ya baba yangu, uovu wa mama yangu, uovu wa baba yangu hautahesabiwa kuanzia sasa, maana ninakiri ya kwamba nimezaliwa upya, nimefanyika mwana wa Mungu katika Yesu Kristo.
Makosa ya mama yangu, makosa ya baba yangu, uovu wa mama yangu, uovu wa baba yangu hautahesabiwa kuanzia sasa, maana ninakiri ya kwamba nimezaliwa upya, nimefanyika mwana wa Mungu katika Yesu Kristo.
Makosa ya mama yangu hayataniandama tena, uovu wa mama yangu hautaniandama tena, kila asili ya kuzaliwa kwangu haitaniandama tena, maana mimi nami nimezaliwa upya, nimezaliwa mara ya pili katika Yesu Kristo.
Makosa ya mama yangu hayataniandama tena, uovu wa mama yangu hautaniandama tena, kila asili ya kuzaliwa kwangu haitaniandama tena, maana mimi nimezaliwa upya, nimezaliwa mara ya pili katika Yesu Kristo.
Laana ya mama yangu haitanifuatia tena, maana leo hii nimetubu na nimeomba, e Bwana, uwarehemu wao wazazi wangu walionileta hapa duniani, rehemu maneno yao, rehemu matendo yao, rehemu kauli zao, rehemu mashauri yao yaliyo kinyume na mapenzi yako.
Laana ya mama yangu haitanifuatia tena, maana leo hii nimetubu na nimeomba, e Bwana, warehemu wao wazazi wao walionileta hapa duniani, rehemu maneno yao, rehemu matendo yao, rehemu kauli zao, rehemu mashauri yao yaliyo kinyume na mapenzi yako.
E Bwana, ninaomba ikiwa mama yangu alitamka maneno magumu kama vile Rebeka alipopata shida watoto wawili walipokuwa kwenye tumbo lake, akasumbuka nao, akasema kama kuzaa kuko namna hii, basi heri nisingepokea mimba hii.
E Bwana, ninaomba ikiwa mama yangu alitamka maneno kama vile Rebeka alipopata shida, watoto wawili walipokuwa tumboni mwake, akasumbuka nao, akasema kama kuzaa kuko namna hii, basi heri nisingepokea mimba hii.
Ninaomba e Bwana urehemu maneno yanayofanana na hayo, yanayofanana na hayo.
Ninaomba e Bwana uyarehemu maneno yanayofanana na hayo, yanayofanana na hayo.
Ikiwa mama yangu alipobeba mimba yangu aliingia kwenye sikitiko, aliingia kwenye sikitiko, aliingia kwenye huzuni, na huzuni ile Bwana ikashindana na mimi.
Ikiwa mama yangu alipobeba mimba yangu aliingia kwenye sikitiko, aliingia kwenye sikitiko, aliingia kwenye huzuni, na huzuni ile Bwana ikashindana na mimi.
Achilia rehema e Bwana, sitakuwa mtu wa huzuni, sitakuwa mtu wa sikitiko, sitakuwa mtu wa manunguniko, maana sitanungunika tena.
Achilia rehema e Bwana, sitakuwa mtu wa huzuni, sitakuwa mtu wa sikitiko, sitakuwa mtu wa manunguniko, maana sitanungunika tena.
E Bwana, wewe uliye mwingi wa rehema, achilia rehema yako.
E Bwana, wewe ni Mungu mwingi wa rehema, achilia rehema zako.
Asante Bwana kwa
Asante Bwana, warehemu wazazi wangu, mama yangu na mama yangu.
wazazi wangu, baba yangu na mama yangu. Asante Mungu, maana saa hii umenihamisha kutoka kwenye makosa, kutoka kwenye uovu, kutoka kwenye dhambi ya mama yangu na baba yangu.
Asante Mungu, maana saa hii umenihamisha kutoka kwenye makosa, kutoka kwenye uovu, kwenye dhambi ya mama yangu na ya baba yangu, umeniingiza katika haki wa kuwa mwana wa Mungu, kwa kuwa nimemwamini Kristo.
Umeniingiza katika haki ya kuwa mwana wa Mungu kwa kuwa nimemwamini Kristo. Maana neno lako linasema wote waliomwamini Kristo walifanyika kuwa wana wa Mungu.
Maana neno lako linasema wote waliomwamini Kristo walifanyika kuwa wana wa Mungu.
Hakika mimi ni mwana wa Mungu, nimezaliwa mara ya pili kwa neno la Kristo, nimesafishwa kwa maji na kwa damu ya Yesu Kristo.
Hakika mimi ni mwana wa Mungu, nimezaliwa mara ya pili kwa neno la Kristo, nimesafishwa kwa maji na kwa damu ya Yesu Kristo.
E Bwana, ninakushukuru, ninakushangilia, na hata sasa nitakusifu, maana umeniondoa katika hatia yangu.
E Bwana, ninakushukuru, ninakushangilia, na hata sasa nitakusifu, maana umeniondoa katika hatia yangu, sitahesabiwa wewe mwenye hatia kwa jinsi ya uzao, kwa jinsi ya kuzaliwa.
Sitahesabiwa na wenye hatia kwa jinsi ya uzao, kwa jinsi ya kuzaliwa. Asante Bwana, pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu katika jina la Yesu.
Asante Bwana, pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Simama mshangilie Bwana Yesu. Simama mshangilie Bwana Yesu. Piga vigelegele, piga makofi mengi, maana ametutoa katika hatia hiyo, ametutoa katika hatia za mama zetu na baba zetu.
Haleluya, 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 haleluya.
Yesu.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kukataa na kujitenga na kila roho zinazosababisha tusifikie hatima zetu na tusimame katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utakomboa hatima yako iliyomo katika vipawa na nini na karama. Bwana Yesu asifiwe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, tazama ninakuja mbele zako, ninahitaji neema yako Ikawe juu yangu.
Baba, katika tazama nakuja mbele zako, ninahitaji neema yako
Ikawe juu yangu.
Ninakataa kila roho inayosababisha nisifike katika hatima uliyoikusudia katika maisha yangu.
Ninakataa kila roho inayosababisha nisifike katika hatima uliyoikusudia katika maisha yangu.
Bwana Yesu, ninajitenga na hiyo roho katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninajitenga na hiyo roho katika jina la Yesu.
Iwe ni roho ya kiburi, iwe ni dharau, iwe ni hasira, iwe ni chuki.
Iwe ni roho ya kiburi, iwe ni dharau, iwe ni hasira, iwe ni chuki.
Bwana Yesu, ninajitenga na hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninajitenga na hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Iwe ni roho ya uzinzi, iwe ni roho ya uasherati.
Iwe ni roho ya uzinzi, iwe ni roho ya uasherati.
Bwana Yesu, ninajitenga na hizo roho kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninajitenga na hizo roho kwa jina la Yesu.
Iwe ni roho nilizotoka nazo tangu tumboni kwa mama yangu, ninajitenga na hizo roho.
Iwe ni roho zilizotoka nazo tangu tumboni mwa mama yangu, ninajitenga na hizo roho.
Iwe ni roho nilizotoka nazo tangu kutungwa mimba kwa mama yangu, kwenye kiuno cha baba yangu.
Iwe ni roho zilizotoka nazo tangu kutungwa mimba kwa mama yangu, kwenye viuno vya baba yangu.
Bwana Yesu, ninajitenga na hizo roho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ninajitenga na hizo roho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninajitenga na kila roho inayonifuatilia, inayonitumikisha, inayonitumia nisifike kwenye hatima ya maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninajitenga na kila roho inayonifuatilia, inayonitumikisha, inayonitumia nisifike kwenye hatima ya maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Iwe ni roho toka kwenye koo zangu, familia zetu.
Iwe ni roho kwenye koo zangu, familia zetu.
Bwana Yesu, ninajitenga na hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninajitenga na hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Iwe ni roho za kichawi, iwe ni roho za kiganga zinazonizuia nisifike kwenye hatima ya maisha yangu.
Iwe ni roho za kichawi, iwe ni roho za kiganga zinazonizuia nisifike kwenye hatima ya maisha yangu.
Bwana Yesu, ninaikataa, ninajitenga nayo kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaikataa, ninajitenga nayo kwa jina la Yesu.
Zinazozuia vipawa na karama zisitende kazi ndani yangu, ninakataa, ninakataa, ninajitenga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu.
Inavyozuia vipawa na karama zisitende kazi ndani yangu, ninakataa, ninakataa, ninajitenga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho ya uharibifu iliyoachiliwa ndani yangu, niliyotoka nayo tangu tumboni kwa mama yangu, kwenye viuno vya baba yangu, ninakataa, ninajitenga na hiyo roho kwa jina la Yesu.
Kila roho ya uharibifu iliyoachiliwa ndani yangu, iliyotoka nazo tangu tumboni mwa mama yangu, kwenye viuno vya baba yangu, ninakataa, ninajitenga na hiyo roho kwa jina la Yesu.
Ninajitenga na hiyo roho kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninajitenga na hiyo roho kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Roho zote zinazoniandama, zinazotangulia mbele yangu, nisifike kwenye hatima ya maisha yangu, Ninazikataa kwa jina la Yesu.
Roho zote zinazoniandama, zinazotangulia mbele yangu, zisifike kwenye hatima ya maisha yangu. Ninazikataa kwa jina la Yesu.
Kataa, kataa kila roho, kataa kila roho.
Nazikataa kila roho kwa jina la Yesu Kristo zinazozuia hatima yangu, ninazikataa sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naikataa kila roho yoyote, naikataa kila roho yoyote inayonifuatilia, inayofuatilia maisha yangu, naikataa leo kwa jina la Yesu Kristo. Roho yoyote inayonifuatilia kutoka tumboni mwa mama yangu, roho yoyote inayonifuatilia kutoka viunoni mwa baba yangu, leo ninaikataa, leo ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Naikataa hiyo roho, naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa hiyo roho ya uovu, naikataa hiyo roho ya magonjwa, naikataa kwa jina la Yesu. Naikataa hiyo roho ya kuchanganyikiwa, naikataa kwa jina la Yesu. Naikataa hiyo roho ya ufirisifu, naikataa kwa jina la Yesu. Naikataa hiyo roho ya umasikini, naikataa kwa jina la Yesu. Naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta roho zote kwa damu ya Yesu Kristo. Roho zote za kila aina nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta roho zote za magonjwa ndani ya nafsi yangu, nazifuta kwa damu ya Yesu. Roho zozote zinazoniandama kwa makosa ya baba yangu leo ninazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Roho zozote zinazoniandama kwa kosa la mama yangu leo ninazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hatia yeyote inayoinuka juu yangu leo ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta kila hatia, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta, naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu. Kila hatia, kila namna ya hatia yoyote iliyopata walali kwa adui leo ninaifuta, leo ninaifuta kwa jina la Yesu Kristo. Naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta, naifuta ile roho ya uovu, naifuta, naifuta ile hatia ya mauti, naifuta, naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu. Nafuta hizo hatia, nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta kila aina hatia iliyoinuka juu yangu, naifuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo kila roho za aina yoyote ile ambazo zimeingia ndani yangu kupitia kutamkiwa maneno kwa jina la Yesu Kristo. Yale maneno ambayo nilitamkiwa na ukoo wa baba yangu, yale maneno ambayo nilitamkiwa na watu wa ukoo wa mama yangu, adui akapata mlango, hizo roho zikaja kwangu, hizo roho zinazuia kusudi la Mungu ndani yangu, zinazuia kusudi la Mungu kudhihirika ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninazifuta, leo ninazifuta, leo ninazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto popote pale zilipo, naachilia moto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Napeleka moto kwenye hizo madhabahu, napeleka moto kwenye hizo madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Ewe roho unayenipinga, unapinga kusudi la Mungu ndani yangu, leo ninakuamuru teketea kwa damu ya Yesu, teketea kwa damu ya Yesu. Napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto kwenye hivyo viringe, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto kwenye huo mti, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto kwenye hicho chungu, napasua hicho chungu, napasua hicho chungu kwa jina la Yesu Kristo. Leo natoka, leo natoka, nakataa kubaki kama jinsi nilivyo, nakataa kwa jina la Yesu. Lazima nimtumikie Mungu, lazima kusudi la Mungu ndani yangu lidhihirike kwa jina la Yesu. Nitakwenda mbele, nitapeleka habari njema. Una mamlaka ya kunizuia, una mamlaka ya kunizuia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, naachilia moto wa Bwana, ule moto ulao. Ewe leo teketea, ewe leo teketea, leo nakupiga kwa nguvu ya miale ya moto. Napeleka moto, napeleka moto. Una mamlaka, unatumia jina langu, nami napeleka moto kwenye hilo jina langu. Naamuru jina langu liwake moto, naamuru jina langu liwake moto, naamuru jina langu liwake moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Napeleka moto, napeleka moto
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako,
Bwana Yesu,
Nakuja mbele zako, ninaenda
ninaenda kutapika
ninaenda
kutapika dawa zozote za asili alizokunywa
dawa zozote za asili alizokunywa mama
alizokunywa
mama
yangu
mama yangu
yangu wakati wa mimba yangu.
wakati wa mimba yangu. Leo
Leo
leo,
hizo dawa
na hizo dawa
hizo dawa
zinazuia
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 asili,
maasili,
asili,
zinazuia
zinazuia hatima
zinazuia hatima ya
hatima ya maisha yangu.
ya maisha yangu.
maisha yangu.
Dawa zozote
Dawa zozote,
Dawa zozote alizokunywa mama yangu wakati wa mimba yangu, leo hizo
alizokunywa mama yangu wakati wa mimba yangu, leo hizo dawa
hizo dawa
dawa zikatoke
zikatoke ndani yangu, zikatoke ndani yangu.
ndani yangu, zikatoke ndani yangu.
ndani yangu.
Dawa zozote
Dawa zozote
Dawa zozote
za asili
za asili
za asili
alizoniogesha mama
alizoniogesha
walizoniogesha mama
yangu
mama yangu
yangu
wakati nikiwa mchanga,
wakati nikiwa tumboni,
wakati mchanga, hizo
hizo dawa
hizo dawa
dawa
leo
leo
leo ninazifuta kwa damu ya Yesu,
ninazifuta kwa damu ya Yesu, ninazifuta kwa
futa
ninazifuta kwa damu
damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
ya Yesu.
Mitishamba yoyote, mitishamba yoyote
Mitishamba yote, mitishamba yoyote
Miti shamba yoyote
niliyoogeshewa nikiwa
niliogeshwa
iliyoegeshewa
mdogo,
nikiwa mdogo,
nikiwa mdogo,
leo hiyo
leo hiyo
leo hiyo
mitishamba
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 ninaifuta kwa
ninaifuta
ninaifuta kwa
damu ya Yesu.
kwa damu ya
Haya,
damu ya Yesu.
Yesu.
futa futa mitishamba, dawa zote alizokunywa mama yako wakati wa mimba yako, leo zikatapikwe, zikatapikwe, maana zina nguvu, zina nguvu zile dawa, zina nguvu zile dawa, zimezuia asili, zimezuia hatima yako, zile dawa zimezuia hatima yako, leo ukazitapike, leo zikatapike. Haya, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu katika
Leo tunafuta, tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo kila madawa yote tuliogeshwa tukiwa watoto wachanga, leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Madawa ya kila aina, yamkini tulinyweshwa na madawa, leo tunayatapisha kwa jina la Yesu. Ewe tumbo na kuamuru sasa hivi, ondoka ndani yangu kuanzia leo, kataa kila madawa yoyote yaliyokaa ndani yako. Leo ninaamuru tumbo liyatapike madawa yote yaliyo tulionyweshwa tangu tumboni mwa mama zetu, tulionyweshwa baada ya kuzaliwa. Leo kwa damu ya Yesu ninafuta kila madawa yote kwa damu ya mwana-kondoo. Nafuta kila madawa yote ya hila, madawa ya waganga kienyeji, madawa ya kufungwa, madawa ya kulogwa, madawa ya kila namna. Leo ninayafuta. Yamkini ipo laana ndani yetu kupitia yale madawa. Leo ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu Kristo madawa yote tuliyopakwa, madawa yote tuliyonyweshwa, leo
Tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta, tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Yale madawa yoyote yamkini mengine yalimwagwa kwenye nyumba zetu, yamkini mengine yalimwagwa kwenye vyakula vyetu, yamkini mengine yaliwekwa kwenye maji yetu, Bwana tukanywa, mengine tukaoga. Yesu Kristo Mwokozi, leo tunafuta, tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu.
Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti, tunaoga na damu ya Yesu, tunaoga na damu ya Yesu kila dawa tulizoogeshwa, tunaoga na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na tunafuta maneno yaliyonenwa kupitia zile dawa tulizonyweshwa, tunafuta maneno yaliyonenwa kupitia zile dawa tulizooga nazo, yale maneno yaliyotamkwa kupitia zile dawa tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Nafuta madawa yote kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa damu ya mwana-kondoo tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mengine tulifuliwa nguo tukavaa nguo zetu, Bwana tunaachilia damu ya Yesu ndani ya yale mavazi, tunaachilia damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta, tunafuta kila maneno yaliyotamkwa kwenye kile kilinge, kila maneno yaliyotamkwa kwenye yale madawa, ile nguvu ya maneno tunaifuta kwa damu ya Yesu. Tunafuta kila maneno yaliyopata uhalali ndani mwetu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa damu ya mwana-kondoo.
Tunafuta hiyo nguvu ya hayo maneno kwa damu ya mwana kondoo katika jina lako Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu yako Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunafuta yale maneno, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo, tunafuta kwa damu ya mwana-kondoo maneno yote ya hila, maneno yote ya uovu tunayafuta kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu, maneno yote tunayafuta tunafuta kwa damu ya Yesu,
Tunafuta, tunafuta kwa damu ya mwana-kondoo yale maneno ya uovu, tunayafuta, tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninayafuta yote, tunayafuta yote kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta kila maneno, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kila maneno, futa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila vyakula vya mila ambavyo tulilishwa tukiwa watoto wadogo, leo tunafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Mbona mimi nakuangalia upokee.
Achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo. Hivyo vyakula ndani ya tumbo yamkini vimegeuka kuwa roho za kutuzuia hatima za Mungu ndani yetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo. Leo tunafuta, nafuta vyakula vya mila. Ninaamuru ewe chakula cha mila, umegeuka kuwa roho ndani yangu, unatembea ndani ya tumbo, umesababisha uvimbe, unasababisha maumivu. Leo na kuteketeza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo ndani yako, achilia damu ya Yesu Kristo kwenye kifua, achilia damu ya Yesu Kristo kwenye tumbo, achilia damu ya Yesu Kristo kwenye akili, achilia damu ya Yesu Kristo. Yamkini hivyo vyakula vya mila vimegeuka kuwa vifungo katika akili zako, haupati mpenyo wewe, sababu akili yako imefungwa, sababu akili yako ilifungwa. Yamkini hivyo vyakula vya mila vimegeuka kuwa roho zinazotembea ndani ya tumbo. Achilia damu ya Yesu Kristo. Leo lazima utoke, leo lazima utoke. Achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Achilia damu ya Yesu Kristo, na achilia damu ya Yesu Kristo, na achilia damu ya Yesu Kristo. Chakula cha mila leo teketea, leo teketea. Una mamlaka ya kukaa katika tumbo langu, una mamlaka ya kukaa katika tumbo langu, na kuteketeza kwa moto, na kuteketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, maana unaweza. Asante. Sema Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru
Baba, katika jina la Yesu
Ninakushukuru
maana wewe ni mwaminifu.
wewe ni mwaminifu.
Asante Bwana Yesu, maana yale ambayo yaliyokuwa yanazuia hatima ya maisha yangu umekwenda kuondoa katika jina la Yesu.
Asante Bwana, maana yale ambayo yaliyokuwa yanazuia umekwenda kuondoa katika jina la Yesu.
Nami ninakuja mbele zako, ninaomba malaika wa Bwana akapigane na wote wanaonipinga nisifikie katika hatima yangu popote pale walipo, katika jina la Yesu.
Nami ninakuja mbele zako, ninaomba malaika wa Bwana akapigane na wote wanaonipinga, nisifikie katika hatima yangu popote pale walipo, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila wanaonipinga nisiweze kufika katika hatima ya maisha yangu.
Bwana Yesu, kila wanaonipinga nisiweze kufika katika hatima ya maisha yangu, ninaomba Bwana Yesu, malaika zako wakashughulike nao, wakashughulike wachawi, iwe ni waganga, Bwana Yesu, malaika wakashughulike, iwe ni mizimu, Bwana Yesu, kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, malaika
Ninaomba Bwana Yesu, malaika zako wakashughulike nao, wakashughulike nao, iwe ni wachawi, iwe ni waganga. Bwana Yesu, malaika wakashughulike, iwe ni mizimu. Bwana Yesu, kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, malaika wakawashughulikie katika jina la Yesu
wakawashughulikie katika
kwa jina la Yesu,
na kwa damu ya Yesu.
jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Tuma malaika wakashughulike katika jina la Yesu.
Baba, katika jina lako takatifu.
Ninaamuru kuanzia sasa na watuma malaika wa Bwana wakawashughulikie mahala popote pale walipokaa ili wanizuie. Ninaachilia malaika wa Bwana, ninawatuma malaika mahala popote, iwe angani, iwe ardhini, au mahala popote wanaponipinga, wanaponizuia. Leo ninaachilia malaika wa Bwana waende, waende kwa upanga ule, waende kwa moto, waende, waende sasa hivi. Malaika wa Bwana wa kuwaondoa wote wanaonipinga, wote wanaozuia hatima yangu, leo wakaachie, leo waachie vyote walivyo Vizuia katika anga, walivyovizuia mahala popote, eneo lolote, iwe baharini nimezuiliwa leo, bahari iachilie, iwe angani nimezuiliwa leo, anga liachie, iwe anga la Wajemi leo, anga liachilie leo. Na watuma malaika wa Bwana, malaika wa Bwana na watuma sasa hivi, naamuru kila chochote kilichozuiliwa kikaachiliwe sasa hivi, kiachiliwe sasa hivi, kiachiliwe sasa hivi.
Bwana Yesu, katika jina lako ninakuja muda huu Bwana. Tazama Bwana, ninatuma malaika zako katika kila madhabahu, katika kila madhabahu ambayo imetushikilia Bwana. Leo tunatuma malaika zako akatuachilie tulipofungwa katika madhabahu ya kimila, tulipofungwa katika madhabahu ya kifamilia, tulipofungwa katika madhabahu za kichawi. Muda huu Bwana tunatuma malaika zako akatufungue, tunatuma malaika zako akatufungue Bwana. Kila vifungo tulivyofungwa katika hizo madhabahu, tunatuma nguvu zako na jina lako Yesu Kristo zikakate kila vifungo vinavyotushikilia katika madhabahu hizo Bwana, tukapate kutoka na kufikia katika hatima zetu. Kila madhabahu za kikoo, kila madhabahu za kifamilia, jioni ya leo Bwana tunatoka katika hizo madhabahu na hivyo vifungo vyao tunatoka Bwana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa nguvu ya Mungu Mtakatifu tunatoka katika hizo madhabahu tulipofunguliwa Bwana, tulipofungwa Bwana, jioni ya leo tunatoka Bwana, popote walipotufunga, hata walipotutolea sadaka wakatufunga katika hizo madhabahu, jioni ya leo tunatoa sadaka ya damu ya Yesu tukapata kufunguliwa katika hivyo madhabahu. Tunaachilia damu ya Yesu kama sadaka yetu tukapata kufunguliwa katika hizo madhabahu. Tunalipa sadaka zao zote kwa damu yako ya thamani Yesu, tukapata kufunguliwa kutoka kwenye madhabahu. Tunatoka katika madhabahu za kimila, tunatoka kwenye madhabahu za kichawi, hata kama tulifungwa katika njia panda, tunatoka jioni ya leo, tunatoka katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja akapata kufikia hatima yake. Maneno yote yaliyonenwa katika madhabahu hizo tunaziharibu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaharibu maneno yao kwa damu ya Yesu Kristo. Tutashikiliwa tena na madhabahu, hatutashikiliwa tena na madhabahu za kimila,
Yes, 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 yes. Waachilie ndoa zetu, waachilie watoto wetu, waachilie waume zetu, waachilie wake zetu. Leo tunatuma malaika wa Bwana, tunatuma malaika wa Bwana wa kusababisha moto wa Bwana ukawake kwenye vilinge vyao, kwenye mahema yao, kwenye mapori yao, kwenye mashimo yao. Leo tunatuma malaika wa moto, malaika wa moto wa kusambaratisha, wa kuharibu kila ngome. Leo tunatuma malaika, tunawatuma malaika wa kuharibu kila hila za adui. Na leo ni siku yetu ya kuvuka, ni siku yetu ya kufikia kwenye hatima yetu. Tunatuma malaika wa Bwana, tunawatuma sasa, tunawaamuru sasa hivi waende, malaika wa Bwana waende kwenye kila ngome, kwenye kila nyumba, kwenye kila eneo, waende leo popote walipoficha hatima zetu, popote.
Tunatoka.
Ni mizimu kwenye koo zetu, kwenye familia zetu.
Ni mizimu kwenye koo zetu, kwenye familia zetu.
Ninaomba Bwana Yesu ukawakemee watu wote wanaozuia kusudi lako lisifanyike kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu.
Ninaomba Bwana Yesu ukawakemee watu wote wanaozuia kusudi langu lisifanyike kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu.
Wanaozuia karama na vipawa visitende kazi kwenye maisha yetu.
Wanaozuia karama na vipawa visitende kazi kwenye maisha yetu, Bwana Yesu, ninaomba utume malaika akawakemee, akawakemee katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba utume malaika akawakemee, akawakemee katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, tuma malaika. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatuma malaika wakakemee kila aliyesimama.
Natuma malaika sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo, kila mahali walipokusanyana ili wafende kwa hila juu yangu, Bwana na wakemee siku ya leo. Yoyote ile anayepanga mabaya, wawe waganga wawe wasoma nyota, wanaopanga mabaya, Bwana na wakemee leo kwa jina la Yesu. Neno linasema watakuja kwa njia moja, lakini watatoweka kwa njia saba. Na watoenya maadui wote waliopanga mabaya juu yetu, na watawanya maadui wote, na watawanya leo kwa jina la Yesu, na watawanya na wapeperusha mbali kama upepo katikati ya kama karatasi katikati ya upepo, na wasambaratisha mbali, na wasambaratisha kwa moto.
Nafunika huduma ya ADM, watendakazi wa ADM, watumishi wa ADM, mbeba maono wa ADM na familia yake na mke wake, kwa damu ya Yesu Kristo.
Watendakazi wa ADM, watumishi wa ADM, mbeba maono wa ADM na familia yake na mke wake, kwa damu ya Yesu Kristo. Adui hatawaweza, hatawashinda, hatawapata katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Adui hatawaweza, hatawashinda, hatawapata katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asante.
Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Maana umesema yoyote tuombayo tuamini tumeyapokea naye yamekuwa ya kwetu, Nasi tunakushukuru maana yote tuliyoyaomba tunaamini tumeyapokea na imekuwa katika jina la Yesu.
Maana umesema lolote tuombalo tuamini tumepokea naye amekuwa ya kwetu. Nasi tunakushukuru maana yote tuliyoyaomba tunaamini tumeyapokea na imekuwa katika jina la Yesu.
Mshangilie Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu. Asante maana yote tuliyoyaomba tumeamini Bwana Yesu Kristo wa Nazareti na tumeyapokea yote yamekuwa ya kwetu. Asante Bwana Yesu, maana zile hatima zetu zinakwenda kuonekana. Zile hatima zetu Bwana Yesu Kristo wa Nazareti zilizokuwa zimezuiliwa Bwana zimefunguliwa, zilizokuwa zimefunikwa zimefunuliwa katika jina la Yesu Kristo. Hatima za watoto wetu zimekwenda kuonekana, hatima za wake za waume zetu zimekwenda kuonekana katika jina la Yesu, na zitatimia sawasawa na mapenzi yako Bwana. Asante maana Mungu unaweza na unatenda katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na kuamini, wote tuseme amen. Wote tuseme amen.
Amen.
Wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen. Mungu akubariki sana Mtumishi Antusa. Haleluya. Hem, tumshangilie Yesu kwa jinsi ambavyo ametufungua, kwa namna ambavyo amezirejesha hatima zetu. Haleluya. Tuseme Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tunaomba Bwana uyapokee matoleo yetu. Tunaomba Yesu, tunapokwenda kukutolea ukabariki kazi za mikono yetu katika Kristo Yesu. Amen. Karibu praise. Wimbo mfupi, tunaenda kutoa sadaka. Ukimaliza kutoa sadaka utapanga mstari hapa, pastor kwenda kutuombea. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Achia sasa kwa jina la Yesu.
Achia sasa Kwa jina la Yesu.
Ondoka mbele yangu.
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 Ondoka kwenye kazi yangu.
Ondoka kwenye kazi yangu.
Ondoka kwenye kazi yangu.
Ondoka kwenye kazi yangu.
Ondoka.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaingia katika hatima yangu.
Ninaingia Katika hatima yangu.
Hatima yangu sio pamoja na magonjwa.
Hatima yangu sio pamoja na magonjwa.
Hatima yangu sio pamoja na magonjwa.
Sio pamoja na magonjwa.
Na kwa kuwa sio pamoja na magonjwa, ninakataa magonjwa kwa jina la Yesu.
Sio pamoja na magonjwa. Ninakataa magonjwa Kwa jina la Yesu.
Magonjwa sio sehemu ya hatima yangu.
Magonjwa sio sehemu ya hatima yangu.
Udhaifu sio sehemu ya hatima yangu kwa jina la Yesu.
Udhaifu sio sehemu ya hatima yangu. Kwa jina la Yesu.
Leo ninakataa, ninaingia katika hatima yangu pamoja na uzima, uzima kwenye mwili wangu, uzima kwenye viungo vyangu.
Leo ninakataa. Ninaingia kwenye hatima yangu pamoja na uzima. Uzima kwenye mwili wangu. Uzima kwenye viungo vyangu.
Hatima yangu ina uzima, na katika uzima huo kusudi lako Mungu linatimilika.
Hatima yangu ina uzima. Na katika uzima huo kusudi lako Mungu linatimilika.
Ninakusihi Bwana, neema yako iwe juu yangu, uweza wako uwe juu yangu.
Ninakusihi Bwana, neema yako uweza wako uwe juu yako.
Nitaketi ndani ya hatima yangu, nitakula matunda ya hatima yangu, nitakula matunda ya kazi za mikono yangu.
Nitaketi ndani ya hatima yangu. Nitakula matunda ya hatima yangu. Nitakula matunda ya kazi ya mikono yangu.
E Bwana, niingize sasa, nitimilize sasa, nitimilize sasa, niingize sasa.
E Bwana, niingize sasa, nitimilize sasa, nitimilize sasa, niingize sasa.
Ikiwa ni hatima yangu niwe na afya njema, nitakuwa na afya njema, na ndivyo ninavyo.
Ikiwa ni hatima yangu, iwe afya njema, nitakuwa na afya njema. Uzima wangu hautaharibiwa, hautaharibiwa kwa jina la Yesu.
Hautaharibiwa, hautaharibiwa kwa jina la Yesu. Wote mliojipanga kunizuia, kunipinga, toka, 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 ondokeni mbele yangu kwa jina la Yesu.
Wote mliojipanga kunizuia, kunipiga, toka, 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 ondokeni mbele yangu kwa jina la Yesu.
Ondoka, ondoka, Nitakuwa vile ambavyo Mungu amenitia, amenikusudia.
Ondoka, ondoka. Nitakuwa vile ambavyo Mungu amenitia, amenikusudia.
Ondokeni mbele yangu, achieni hatima yangu, nyota yangu imebeba hatima yangu, nyota yangu imebeba kusudi la Mungu, na wanyang'anya, na wanyang'anya kwa jina la Yesu, na wanyang'anya kwa jina la Yesu.
Ondokeni mbele yangu, achieni hatima yangu, nyota yangu imebeba hatima yangu, nyota yangu imebeba kusudi la Mungu, na wanyang'anya, na wanyang'anya kwa jina la Yesu, na wanyang'anya kwa jina la Yesu.
Chochote kilicho cha kwangu mlichoninyang'anya ili nisifikie hatima yangu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Chochote kilicho cha kwangu mlichoninyang'anya ili nisifikie hatima yangu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Kila roho ambayo imeweka jitihada ya kunizuia mimi nisitembee katika vipawa na karama zangu ambazo Bwana umenipa, ili katika hizo niweze kutembea na kuishi katika kusudi lako.
Kila roho ambayo imeweka jitihada ya kunizuia mimi nisitembee katika vipawa na karama zangu ambazo Bwana wamenipa, hizo ili katika hizo niweze kutembea na kuishi katika kusudi lako.
Ninaomba ee Bwana, hizo mamlaka za ambazo zinashindana na vipawa na karama ulizoweka ndani yangu, kwamba nisitoboe, ziondoke sasa.
Ninaomba ee Bwana, hizo mamlaka ambazo zinashindana na vipawa na karama ulizoweka ndani yangu, kwamba nisitoboe, ziondoke sasa.
Sema tena, Bwana Yesu, ninaomba damu yako inenayo mema ikanene mema sasa juu ya vipawa vyangu na karama.
Bwana Yesu, ninaomba damu yako inenayo mema ikanene mema juu ya vipawa vyangu na karama.
Shetani hutatumia vipawa vyangu, karama zangu kinyume changu muda wowote wa maisha yangu.
Shetani hutatumia vipawa vyangu, karama zangu kinyume changu muda wowote kwa maisha yangu.
Hutapindua kusudi la Mungu kinyume changu.
Hutapindua kusudi la Mungu kinyume changu.
Maneno yenu hayatanizuia mimi kwa jina la Yesu.
Maneno yenu hatanizuia mimi kwa jina la Yesu.
Wote mlionitamkia maneno kuharibu karama na vipawa vyangu hamtafanikiwa.
Yote mliotamkiwa kuharibu karama na vipawa vyangu hamtafanikiwa.
Ninafuta maneno yenu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninafuta maneno yenu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nitatembea katika kusudi la Mungu, nitatembea katika kusudi la Mungu, nitayafanya mapenzi ya Mungu.
Ninatembea katika kusudi la Mungu, ninatembea katika kusudi la Mungu, ninayafanya mapenzi ya Mungu.
Naomba mpe huyu mtoto. Take this child. Ninaomba Bwana Yesu, chochote kilichoharibiwa ndani ya Christina na wote walioharibu mapenzi na makusudi yako ndani yake, hiyo nguvu na imwache sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haraka, haraka, kama utovaa haraka. Leave, leave, leave. Achia, achia vyote, achia vyote. Sema tena, Roho Mtakatifu, ninaomba uniongoze katika njia ya hatima yangu.
Roho Mtakatifu, ninaomba uniongoze katika njia ya hatima yangu.
Ninaomba uniongoze katika njia ya hatima yangu.
Ninaomba uniongoze katika njia ya hatima yangu.
Niingize sasa kwenye hatima yangu.
Niingize sasa kwenye hatima yangu.
Hiyo njia niiendee, na asiwepo wa kuniondoa wala wa kuifunga njia ya hatima yangu.
Hiyo njia niiendee, na asiwepo wa kuniondoa wala wa kunifunga njia ya hatima yangu.
Ninaomba Bwana, njia ya hatima yangu Ifunguke sasa.
Ninaomba Bwana, njia ya hatima Ifunguke sasa.
Ifunguke sasa.
Ifunguke sasa.
Malaika wafungue njia ya hatima yangu iliyofungwa.
Malaika wafungue njia ya hatima yangu iliyofungwa.
Ninaomba e Bwana, ikafunguke, nikaingie ndani yake, nikatembee katika hiyo, nikatembee katika hiyo, na asiwepo yoyote mwenye kunizuia kwa habari ya njia yangu.
Ninaomba e Bwana ikafunguke, nikaingie ndani yake, nikatembee katika na asiwepo yoyote mwenye kunizuia kwa habari ya njia yangu.
Ninaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Ninaenda kuishi katika hatima yangu, na makusudi yako Mungu yatatimilika ndani yangu, yatathibitika ndani yangu.
Naenda kuishi katika hatima yangu kwa makusudi yako Mungu yatatimilika ndani yangu, yatathibitika ndani yangu.
Sitazuiwa tena, sitazuiwa tena.
Sitazuiliwa tena, sitazuiwa tena.
Ee Bwana Yesu, fungua hiyo njia sasa, maana kwa kusudi lako naliumbwa, naliunganishwa mifupa yangu kwenye tumbo la mama yangu.
Ee Bwana Yesu, nifungue hiyo njia sasa, maana kwa kusudi lako naliumbwa, naliunganishwa mifupa yangu kwenye tumbo la mama yangu.
Liko kusudi ndani yangu, yako mapenzi yako katika maisha yangu.
Lipo kusudi ndani yangu, yapo mapenzi yako katika maisha yangu.
Ninaomba ee Bwana, niyaendee mapenzi yako.
Ninaomba ee Bwana uyaendee mapenzi, weka kiu.
Weka kiu ndani yangu Bwana, ninaomba njia yangu ifunguke, njia yangu ifunguke.
Ee Bwana, ninaomba njia yangu ifunguke, njia yangu ifunguke.
Ninaomba utimilifu wa hatima yangu.
Ninaomba utimilifu wa hatima yangu.
Ninaomba Bwana, majira yangu na nyakati zangu zilindwe na wewe, maana katika hizo imo hatima yangu.
Ninaomba Bwana majira yangu na nyakati zangu zilindwe na wewe, maana katika hizo imo hatima yangu.
Nitaingia katika hatima yangu.
Nitaingia katika hatima yangu.
Haya, mwacheni huyu aingie katika hatima yake ya kuolewa. Mwache haraka, mwache haraka aingie kwenye hatima yake ya kuolewa. Liver. Mwache aingie kwenye hatima yake ya kuolewa haraka. Come out, name of Jesus Christ. Mwacheni, mwache haraka, mwache Fidea, mwache Fidea haraka, mwache haraka. Who are you? We nani? We nani? We nani? Who are you? Kwa nini mnamzuia? Acha aingie kwenye hatima yake ya kuolewa. Fire of the Lord. Achia aingie kwenye hatima yake ya kuolewa. Achia aingie kwenye hatima haraka. Mwache aingie kwenye hatima yake ya kuolewa haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwacheni. Mwacheni, viapo vyenu na vivunja leo. Ataolewa, atakuwa na mume wake. Ataolewa, atakuwa na mume wake kwa jina la Yesu. Leave her. Leave her now. Mwache haraka kwa jina la Yesu Kristo. Acheni hiyo hatima haraka. Come, come, come. Thank you, Lord. Haya, mwacheni Fidea haraka. Achia njia yake. Amekishawaamuru mwachie hiyo njia, muiachie. Iacheni. Iacheni. Kwa nini hamtaki kuiachia? Mwache. Kwa nini hamtaki kuiachia? Achia hiyo njia haraka. Achia hiyo njia haraka. Achia njia ya hatima yake. Achia njia ya hatima yake haraka. Achia hiyo njia haraka. Achia njia yake. Kwa jina mtaiachia leo. Leo mnaiachia. Achia njia yake. Achia hatima yake kuolewa. Achia hatima yake kuwa na mume. Achia haraka. Achia haraka kwa jina la Yesu. Achia hatima yake kuwa na mume. Atakuwa na mume wake, hamtamzuia. Atakuwa na mume wake, hamtamzuia. Achia hiyo hatima yake haraka. Fire of the Holy Ghost. Fire of the, achia hatima yake kuolewa. Achia huyo mume wake haraka. Achia huyo mume haraka. Achia hiyo njia haraka. Mwache apite kwenye njia yake. Achia kwa jina la Yesu. Achia yote. Achia yote. Achia yote. Achia yote. Liver. Achia yote. Liver, toka. Toka sio njia. Toka sio njia haraka. Toka sio njia haraka. Achia njia yake kuolewa kwa jina la Yesu. Achieni haraka. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Achia hiyo njia. Achieni. Toka. Toka. Toka, mwachie Fidea. Mwachie.
Unafanya nini wewe? Unafanya nini?
Nimekuja hapa kanisani.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mama tu wa nyumbani.
Mama wa nyumbani. Umeelewa somo la leo?
Nimeelewa.
Somo la leo linahusu nini?
Kuhusu hatima yangu.
Hatima yako. Unafahamu nini kuhusu hatima yako?
Nataka niwe mama bora, niwe na biashara, hatima yangu iende vizuri.
Sasa hivi unaona nini? Unaona nini sasa hivi?
Sasa hivi sioni chochote.
Huoni chochote. Mungu akusaidie sana. Huyo amekuja na nani hapa?
Nimekuja peke yangu.
Unatokea wapi?
Natokea hapo Kibaga.
Kibamba.
Kibaga.
Ningekuwa na muda ningeongea na wewe, lakini let me pray for you. So mnaona huna mbele wala nyuma wewe. Haya, mwacheni huyu. Unaitwa nani?
Naitwa Zaina.
Eh?
Zaina.
Haya, mwacheni Zaina haraka. Toka. Toka, mwachie Zaina. Mwacheni Zaina haraka. Achia hatima yake haraka. Haya, mwacheni na Joanita haraka. Wote mliopanga kumzuia Joanita asifike katika hatima yake, kwa maneno yenu na kwa kazi zenu, wote ndugu wa karibu mwachie. Wote mliohusika kuzuia hatima ya Joanita haraka. Wote mnaohusika kuzuia hatima yake haraka. Wote haraka. Wote mnaozuia hatima ya Joanita kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Thank you Lord. Haya, haraka. Fire of the, haraka, ondoka. Ondoka haraka. Achia hatima ya Joanita. Achia hatima yake haraka. Thank you Lord. Achieni hatima yake. Thank you Lord. Achia haraka. Toka. Toka. Come out. Come out. Come out. Name of Jesus Christ. Haraka. Haraka, achia hatima yake. Achieni hatima yake. Achia hatima yake. Achia hatima yake haraka. Achia hatima ya Joanita haraka. Leave, leave. Leave haraka. Achia hatima yake.
Wewe kama nani?
Nyinyi kina nani?
Hatima yake unajua? Hatima yake unajua?
Umeelewa eh? Kwa nguvu zako zote. Nyinyi ni akina nani?
Wewe achia.
Ninyi ni akina nani? Fire of the Holy Ghost. Ninyi ni akina nani? Eh? Eh?
Sikunijua mimi.
Siwezi kujua. Umezuiaje hatima yake? Fire of the Holy Ghost. Umezuiaje hatima yake? Umezuiaje hatima yake? Umezuiaje hatima ya Joanita?
Kwani wewe unamuonaje?
Eh? Kwa hiyo mmezuia kwa hiyo njia. Eh?
Sikupata lolote, hawezi kufanya chochote, hawezi kuona.
Eh?
Mwambie huyo aniachie.
Hawezi kuachia kwa sababu una fujo.
Sasa wewe muone ana nguvu kuliko mimi.
Ehe. Anazo ndio.
Huyu kidume huyu.
Eh.
Nikipige sijui.
Hem jaribu. Hem jaribu.
Namuonea huruma, hebu niache nimekwambia.
Unamwonea huruma. Huyu ni mwanaume.
Amezidi mimi.
Hakuzidi. Wewe fanya hapo unachofanya. Eh? Aya, umefanya nini humu ndani? Umefanya nini humu ndani? Umefanya nini humu ndani? Eh?
Toka sasa.
Eh?
Toka mdogo upo. Wewe nani?
Huyo kuna Metilda.
Eh?
Metilda toka alivyovunja ungo tulichukua kila kitu.
Toka alivyovunja ungo. Mlichukua nini? Mlichukuaje? Mlichukuaje?
Ulikwambia kila kitu.
Eh? Ah, mrudisheni, mrudisheni. Rudisha haraka. Rudisha haraka. Rudisha haraka. Rudisha kila mlichochukua. Rudisha kila mlichochukua. Rudisheni. Toa na magonjwa yenu yote. Toa na magonjwa yenu yote. Toa na magonjwa yenu yote. Toa. Ah, toa, toa haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa. Aingie kwenye hatima yake. Aingie kwenye hatima yake. Rudisha. Awe Matilda, rudisha vitu vyake vyote. Asante Yesu. Rudisha, toa. Toa magonjwa yote mliyoweka humu ndani. Toa yote haraka. Ondoa yote. Ondoa. Ondoa. Ondoa magonjwa yenu yote. Ondoa haraka, ondoa. Mwacheni Joanita. Mwachie Joanita, toka. Toka haraka. These are very, very disturbing spirits. Ondoka Matilda, beba na ulioweka humu ndani wote. Asante Yesu. Beba wote. Beba wote aende kwenye hatima yake. Achia njia ya hatima yake haraka. Achia njia ya hatima yake haraka. Achia njia ya hatima yake haraka. Kwa jina la Yesu. Achieni hiyo njia. Achieni hiyo njia yote. Achieni hiyo njia yote. They are living. Achia hiyo njia haraka. Achia hiyo njia haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia kila kitu. Joanita ataingia kwenye hatima yake. Atafanya mapenzi ya Mungu. Ataishi yale Mungu aliyoelezea kwake. Achia yote. Toa na magonjwa mliyomwekea haraka. Magonjwa hayatazuia hatima yake. Magonjwa hayatazuia hatima ya Joanita. Mwache. Out, toka wote. Unasikia nini? Atembee katika hatima yake. Kwa habari ya karama na vipawa ulivyoweka ndani ya Clara, ninaomba utimilifu Yesu, utimilifu wa vipawa na karama ndani ya Clara, utimilifu wa vipawa na karama ndani ya Clara. Asiwepo mwenye kuzuia tena kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa hayatakuzuia kwa jina la Yesu Kristo. Udhaifu hautakuzuia kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya hazitakuzuia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Achieni njia ya Sofia haraka. Mwacheni aingie katika hatima yake. Achia njia yake ya biashara haraka. Hamtamzuia Sofia. Haraka. Come out. Come out. Come out. Name Jesus. Haraka. Mwache. Mwache. Toka. Achia hiyo njia yake, achia njia ya watoto wake. Achia njia yake, achia njia ya watoto wake. Achia njia yake, achia njia ya watoto wake. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Deo. Ninaomba Bwana neema na uwezo wako ukawe juu yake.
Katika kusudi lako, atembee katika hatima uliyomwitia Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asante Yesu. Fungulie mlango wa ndoa, uwafungulie Yesu.
Uwafungulie mlango wa ndoa, uwafungulie Yesu.
Tunabisha, maana hata sisi tulibisha mlango, nawe ukatufungulia, ukatupa neema ya kuingia kwenye ndoa.
Tunabisha, maana hata sisi tulibisha mlango, nawe ukatufungulia, ukatupa neema ya kuingia kwenye ndoa.
Nasi sasa tunawaombea Bwana, tunawainua tena mbele zako jioni hii ya leo.
Basi sasa tunawaombea Bwana, tunawainua tena mbele zako jioni ya leo.
Wafungulie Bwana mlango huo wa ndoa, wafungulie Bwana, ukawakamilishe katika lango la ndoa, ukawakamilishe kama ulivyotukamilisha sisi.
Wafungulie Bwana mlango huu wa ndoa, uwafungulie Bwana, ukawakamilishe katika lango la ndoa, ukawakamilishe kama ulivyotukamilisha sisi.
Tunawaombea Yesu Kristo, sikia maombi yetu, maana sisi nasi ni mashuhuda wa furaha ya ndoa, wa amani ya ndoa, na maana ya kunywa maji ya kisima tunaijua.
Tunawaombea Yesu Kristo, sikia maombi yetu, maana sisi nasi ni mashuhuda wa furaha ya ndoa na amani ya ndoa, na maana ya kunywa maji ya kisima tunaijua.
Nao Bwana tunawaombea, ukawafadhili Bwana, ukaiamshe mioyo ya wenza wao popote wenza wao walipo, ukaiamshe mioyo yao.
Nao Bwana tunawaombea ukawafadhili Bwana, ukaiamshe mioyo na wenza wao popote wenza wao walipo, ukaiamshe mioyo.
Ee Mungu wetu, tunakuomba, maana wewe Mungu uliamsha mioyo ya watu walioambatana na Sauli ulipomfanya.
E Mungu wetu, tunakuomba, maana wewe Mungu uliamsha mioyo wa watu walioambatana na Sauli ulipomfanya.